Hii ni real raw and rare.
Rare,
Wrong rende ni real raw and rare.
rare,
Hii ni real raw and rare.
rare. Real raw and rare. Ati hii ni real raw and rare. Hata watu katazo will grow mimea. Ati hii ni real raw and rare. Still we ain't going there.
Anakupia chini ya jua.
Piamu chini ya jua,
Anaku
Anakupia chini ya jua.
piamu chini ya jua,
anaku
Anakupia chini ya jua.
piamu chini ya jua, anakupyamu
anaku
Anakupia
chini ya jua.
chini ya jua.
Kuna kapiamu nadai kuzoza na
Real and rare.
Kuna kapiamu.
nisai. Oh, kapiamu. Ah, leo tuko na kapiamu.
Piamu means
Hata hujui song Piamu ni mpya. Wewe ni Piamu?
Piamu ni?
Piamu mpya, yani Piamu ni mpya.
Aya, sawa, mi ni mtu mpya hapa kwa podcast.
Brand new. Eh, wewe ni mpya kwa
Ni
Very nice.
podcast.
piamu lakini si goshodo.
Sasa kuna vile inakuwaga azi unacheki goshodo.
Eh.
Unaweza kuwa wewe ni Piamu kwangu lakini wewe ni goshodo kwa huyu.
Eh.
Juu mi ni opposite ya Piamu.
Goshodo ni? Ah.
Yani not very new. Used to that shit.
in short Kenya sasa wanatry kusema, acha ni go straight to the point.
Uh-huh.
Kwa
Wanamaanisha piamu inamaanisha a woman that you've not had sex with, yeah?
Oh my God.
Goshodo inamaanisha a woman that you are sick and tired of.
so ni Piamu kwako goshodo yani.
I'm sure this whole area I'm Piamu then.
Yeah, piamu.
Ah, wewe ni Piamu. Kuna kapiamu kameingia real raw and rare.
Na ni sahi.
Na ni sai.
Hiyo ni piamu, this is a different location to you. Lakini uko area yako.
Lakini kuna location ukiingia.
Lakini kuna mahali ukifika unakuwaga goshodo, si ndio?
Hakuna.
Walai, sema
Ah.
Hakuna.
ukweli.
Najiamini hakuna.
Hadi uko job.
Ah, hakuna.
Walai.
Walai.
One day.
Chunga usizae Yesu.
Naweza kuwa Mary.
How is work? How is work taking you as a woman? Inakupelekaje?
It's hard, of course, having people like Scar around. It's very hard.
Ah, kwani mnafanya job na ska?
Yeah, tuna meet in the
Huyu ni wa 8 to 5, wewe ni si Piamu kama mnaona mpaka wera.
Ah, kwa hivyo si piamu, kwa hivyo si piamu. Hii ni goshodo. Ah.
no, tuna meet in our line of profession, of course.
Eh. Si huko ndio kubaya. By then niko na swali saizi hizi ma 8 to 5 kaa zote.
Eh. Mm.
Kama mahali una do job.
Mm.
Si percentage mob ni madem.
Mi sifanyi 8 to 5.
Hata hiyo 24/7.
Eh.
Si mahali unaingia kwa ofisi unaona madem ndio wengi.
Ni watu wote, ni watu wote, actually, ni watu wote. Kila mtu anajituma.
Ah, acha kuanza kama politician.
Unataka niseme aje? Sitaki kuwa Eh.
Kweli uela. Eh.
Aya, wacha niseme venye unataka. Basi kuna mademu wengi.
Shombo tolo.
But that's the truth. Kuna mademu wengi kwa like,
Sasa yani unacheki hizi
Kwa corporate.
yeah, si ndio?
corporate sasa ni madem ndio wengi.
Sawa, eh.
And nikuulize, do you feel like corporate sahii inaendelea ikiwa noma ama inaendelea ikifade?
Sai kuna vitu mob zina happen, honestly. To the point that corporate si kusema anymore as much. There's a lot for people to do that vile kuna kitambo ilikuwa, oh, hawa watu sitaki kutaja wase.
Yeah.
Kuna watu wengi walikuwa au ndio kusema, they don't have a say anymore as much. Even people who are small dogs like us. Tunaweza sema, tunataka Scar hapa na Scar ndio atakuwa kusema, ama Scar anaweza kama aseme, ama Wakadinali ama whoever, ama Buruklyn Boyz wakam na waseme, si we are going to shut down this place, and they will shut it down with the influence they have. So corporates wamekuwa a bit.
Do you feel Do you feel because yo the fact that and people don't take me, I'm just asking questions. Do you feel like the corporate imeanza kwenda chini because wamejaza women there, or do you feel it's just time corporate inaenda chini?
You're trying my patience.
I know. You fucking feminist.
You're trying my patience.
You fucking feminist.
No, it's not about ati women have gone down.
Yeah.
It's because the information that's out there is a lot. There's a lot of information. Tuko very exposed. We have our phones.
Yeah.
Kila kitu iko out there for people to access. So watu hawako si mafala venye walikuwa kitambo. So there's like nani wako na simu bado yenye iko haiko silent?
Aki wallahi.
Nani huyo
Ni mcall out Hakim.
Na uko mpaka live.
Anyway, so ni juu si ati juu madem ndio wako kwa hii space, ni because sai the people have so much access to the internet, so much access to information. It's not about male or it's not about gender.
Yeah.
So don't base it on gender
Mimi niko na
Yeah, I was just
as much as you'd want to.
swali.
No, I was just asking a question. Come on.
Ah, ni sawa.
Kai time akikwambia sijui fucking feminist.
Me
Mi sijaielewa feminist ni nini.
feminist ni mse simply
Wacha yeye atushow.
Ah, wacha tu atushow.
Ewe tuambie kwanza alafu.
feminist ni simply mse mwenye anatetea rights za wanawake, and I'm also a feminist. Kwanza a big one. Me, I make sure
It's good.
Na wewe
all the women around me are
It's good.
sasa feminist.
taken care of.
It's the same thing he said, but me, I feel like kila mtu anakuwaga amechukua feminism in their own way. Wewe unaweza chukua feminism as mtu mwenye ati una support Women to have equal rights, una support women kukua housewives, una support. Feminism is everything to you, whoever you are. I think the word feminism has been brought, ikakuwa too broad. It has so many
Yeah. And do you think men and women should have like do you think gender equality ni kitu poa in our society?
Sidhani ni kitu mbaya.
Wewe hujapata swali yangu. Nimekuuliza, do you think ni kitu poa? Usiseme sidhani ni kitu mbaya. Because now kuna a lot when you say, yeah, about the equality, yeah, or in terms of security and all that. What I'm talking about is, if we are talking about equality, inamaanisha kama Mathegi amekuja hapa hivi saa hii, yeah? Na tuko mimi na wewe, na expect mimi na wewe tuende to fight. Lakini sasa unajua gender equity inamaanisha Mathegi akitokea juu mimi ndio nina nguvu, mimi ndio nienda wako. So what do you think about that?
It's not just about that. It's even about jobs. Women have been denied some certain jobs for the longest time.
Exactly. Really?
Like gani?
Yes. For the longest time, kuna mademu walikuwa wanaweka kwa under basement just because they cannot do engineering. For the longest time.
Really?
Mm-mm.
Yes.
Sidhani juu unacheki hata the reason saizi corporate imejaza madem ni juu ya hiyo story ya gender equality. Sasa wamewekwa mpaka mali hata wako incompetent wanajazwa tu.
But that's what I'm saying. That's what I'm saying, Skilo, that before, ladies were not given that chance. Most of the women were given only the chance to be housewives.
Ama job akwe secretary.
What about now? What about right now?
What about now?
Right now, they've been allowed the chance because they also qualify.
Thank you. Yeah.
We've not been allowed the chance because you know clearly that whatever job I do right now, even if I was to come into your entity, I qualify for that job.
Yeah.
Kuna siku moja, huyu aliniuliza, nikienda nikiuliza msee fulani kama unaweza fanya hii job. Kwanza ilikuwa kwa basement. Nikienda kuuliza huyu msee fulani kama unaweza fanya hii job, ataniambia unaweza fanya. And I told him, okay, go ahead and ask. If you can do the job, why can't you give me the job? Because I'm a woman?
Si because ya woman. Mimi na feel saizi ni kama juu ya hiyo story mademu wamepewa mpaka saizi inakuwa chali ndiye ameanza kuumia sasa hivi mahali
Yeah, na pia
Hapana.
tumefika.
mi nauliza something simple, like tukue realistic. I have a reason why I think men wanafaa wapewe job sana kuliko madem. I'll just be honest, because one thing, yeah, kama mimi for example, yeah, mimi nikipata job nalisha akina nani? Mother, acha tuanze mother, mzae, bro na siblings wangu, unanipata?
Wife, sister yake, nani, familia mzima.
Niko na wife na watoi.
Hey, uko na wife?
Nish, okay, see,
Ala.
Yaani tusemee tu lala.
whatever it is. Whatever it is, hata tuseme baby mama na watoi, I have to pay child support, unanipata?
Uh-huh. Yeah, uh-huh.
Like do yangu iko in constant motion, nategemewa na wase wengi.
Mm.
But just think about a woman. Woman pesa yake, kumbuka first of all, kacha Lindi ako na mtoi, woman alipangi child support.
Ni yake.
It doesn't happen anywhere. So woman do yake iko hapa ba. Mzee wa nani ataenda itishe dota wake do? Ni rare sana. Ndio kunao, but it's so rare. So bado do yake iko hapa. Ukiwa na wife, utauliza wife yako ati toa do nunua mama. Do yake iko hapa.
Na.
Kuulize ukiwa na bro, ka dem ako na bro mkubwa. Huyo bro unadhani atamuitisha do? Do yake iko hapa.
Hakuna siku.
Me, I'm talking about like the normal how society runs. So mi na feeling hii woman ananga use mob ya do.
Okay. I hear you.
Unanifeel?
I hear you.
Ukicompare na mwanaume, mwanaume kumbuka hadi anaomboa do. Ni ngumu sa wewe mara ngapi umeomboa do? Mi kaa leo tu.
Na either dem ama chali, unajua ni ngumu sana uombe do.
When was the last time msee amecome from nowhere and chote tu? Ndio ina happen, lakini huwezi compare na mimi.
Na I understand, I get where you're coming from, but ndo niseme vitu kama hizi zina change, ni juu dynamics za vitu mingi zina change.
Yeah. Yeah.
So many guys don't have jobs right now. Maybe sisi wenye tume men, let me be specific,
Men.
Yeah.
don't have jobs. Maybe us that have been blessed and have been given jobs, little little jobs, eh?
Yeah.
Tutakuja na sisi ndio tunaambiwa nisaidie na hii, nisaidie na hii, nisaidie na hii, nisaidie na hii. We have
Leo kuna chali amekuomba hivi nisaidie na hii.
I'm just speaking hypothetically.
Oh.
Sisemi ati mtu aliniomba akaniambia nini, lakini nasema tu kuna watu wenyewe ala.
Ah, wewe rada.
Who is that?
Sudo.
Sudo.
Go live.
Ai.
So kuna wase watakam na watakuambia nyewe, mimi I'm in a fix and I need this and this and this, na most of the time ni maboy, una get, na utawaelewa, si ati utakataa, una get, because of the way you relate to them. Even when someone who I love personally asks me for money, I might decide and say Wacha tu ni come through for this person. Side times ni tough, let's be honest. It's not the same way we expected it to be or it's been for the longest time. Times are tough, you have to understand mtu pia economy inamgonga venye inamgonga, na unaweza elewa na useme enyewe venye amenicall, wacha tu nimsaidie. But sasa ina get to men's heads, so mtu anafeel enyewe niko entitled kuambia udem juu ako na job nisaidie, whether you're my brother, whether you're my father, whether you're my uncle, whether you're my what.
Siku saizi
But do you know the sad part? What the sad part is?
Please tell me.
Wewe umesema mwanaume ana feel ako entitled, yeah? Pia mi niko like, that's some weak ass nigga. But do you know every woman is like rightfully entitled? Like ka sistangu ako rightfully entitled kuniitisha do. Kama
Nipe do.
ka baby mama ka
Sister yake nini?
Hey.
nasikia ka baby mama or madhangu, every woman in my life ako entitled, like na hakuna mtu ataongea about it, lakini wewe unajua wewe you're having it easy saying huyu msee mbona ako entitled,
Unajua, alafu hiyo entitlement inakuja mpaka kwa vitu ndogo. Tuseme tunatoka hapa na mat, kwambia wewe enda na Edi.
Ati?
Atutoke hapa tunaenda tao mat, tumekaa tu hivi mat umoina.
Hey.
Si unaona ushakata mat. Haya Uber, unaenda na Edi.
Yeah.
Ukikaa naye hivi, yani kwa akili yenu nyi wote unajua Edi ndiye anafaa lipe.
ndiye atalipa. So
Na hata demu wote karibu tuseme 99% yeye atatulia tu nikata yuko kwa hiyo Uber. Na Edi pia kwa akili yake atajua tukifika tao mimi ndio nafaa nilipe.
you know where mi naonanga problem imetokea wapi? The white man alishindwa ku capture the social life of human beings. That's why unapata kuna watu wanaua wasee huko US, wasee wa respect maparo yetu, but sisi Africans tulikuwa tumeweza ku capture how to control the social life. Science ilitushinda, okay, lakini social life tulikuwa tumeihack. Wasee wetu walikuwa na heshima nini nini, unanipata? But somehow Africans wameend up wana follow the white man's way.
So hapo ndo palikuja tukapotea, yani.
Hapo ndo malingori iko
Unaona hata mdema anajua position yake kwa hii kwa society ya Africa.
yake. Unaona hadi wewe umesema uchali yako entitled, lakini mi siwezi sema hivyo dem yote ako entitled, because first of all nakubali dem anafaa kuwa entitled.
Hata inafaa ikuwe hivyo, chali ashakubali.
Yeah. So that's where the problem is. Tuna follow the white ways, but we are Africans. Unapata? Africans walikuwa wanaamini acha woman take care of family. That's why hakukuwa na madivorce in African society. Because walikuwa shapanga, hakuna kitu poa ka organization. Organization ni poa. Tunajua huyu mse ufanye hivi, huyu mse ufanye hivi. So Africans walikuwa na organization in terms of tunajua mdem ndiye anakaa home. Sawa? Tunajua chali ndiye anaenda nje. Tunajua chali kazi yake ni moja, security in all ways, financial, physical, emotional. Unajua woman tunajua ni nini, service in all ways. Unanipata? Aoshe nguo, aoshe keja, afanye keja ikuwe safi, amake sure umeamka mapema. Unanipata? So tulikuwa that's why tuliweza kukeep marriage, lakini venye tulifollow the white man's way, vitu zikachange, cause you can't be two kings in a house.
Alafu saizi shida hata ukisema hiyo story kuosha nguo nini nini. Kuna dem atakugei style zote lakini kuosha nguo, kuosha hao hapo ndio anajua.
That's where she draws the line.
Hapo ndio anajua the sasa shindwa kati ya nguo na wewe. Umeona yani hiyo tu ndio kitu huwezi niduia. Ti hujanioa.
Kwanza umesikia heshima yetu. Kwanza umesikia heshima yetu inaanza na wapi?
So nyi mnataka watu wanaosha nguo?
Si tunajua ma feminine, tunajua.
Asi atu wanaosha nguo, yani unavali nguo kukushinda wewe mwenyewe. Umenigei mara 15 hata bila kondiko.
Mi kenye nataka,
Lakini sasa huwezi fua nguo ama vyombo, huwezi osha.
mi kenye naweza sema nataka skilo, naweza sema nataka tuelewane, isifike mahali dem anatoa comment kama "He didn't even send me anything." Like tuelewane, tujue mi na wewe tuko half half. Mambo ya sending, we are not there. Unaona?
Tukitoa story ya sending sasa tuta reason tena tofauti.
Sasa ukisema ati "He never bought me anything," how can I buy you things and you can't wash my clothes?
Why do I have to wash your clothes?
And why should I buy you anything? Na ulishasema we are equal.
Why should I buy you anything?
Sio ujitafutie ubuy.
Or will you also buy for me? Or will we pay the rent 50-50?
Juu unajua ukiangalia exactly kitu happen, tumekuwa na hata 2 years tukiachana. Wewe utakuwa na emotional pain na loss na everything. Mi yangu ni emotional na financial. Wewe yako utasema ati do yangu sijui ni 2 years mi nalilia karibu kaso kangu nimetumia na pia umeniacha.
Ah, ah, Chalina kwa financial.
Unaweza go back to the initial conversation tukisema madem venye sahi wana come through.
Si hivyo sana.
Wacha mimi nirudi hapo nikwambie. Tulikuwa tunakuonesha kwanza hivi.
Sasa wewe utanika bro.
Madem ndo wameangusha. Ngoja ngoja ngoja. Check, tulikuwa tunarudi hivi tuseme madem ndo kwanza wameangusha hata industry. Kweli, kwanza wacha nikwambie kwa nini mimi naweza kuambia hivyo. Turudi kwa kina Jua Kali, no nini, nani walikuwa wamemanage na yule mjamaa alikuwa anaitwaje?
Clemo.
Clemo. Sio ni ndo na siasa wali make it mpaka yani hata ukiona wase wako mali, si ndio?
Kuna hao vijana fulani walikamiga wakamanajiwa na mdem fulani, sitaki kumtaja jina ni sasa ona
Sailors.
Mwalimu Rachel.
ushaanza kuwataja taja. Wako wapi?
Tulala, achaneni na msupa wangu
Wako
Msupa huyu jamaa.
nini?
wapi?
Hiyo ni girlfriend yangu.
Si unaona madem ndo wanaangusha industry yetu hivi chini hivi na
Acha niseme ukweli, kwa sababu
Tulala.
kurutiwa.
ya Sailors, hiyo ni about Kenyan industry iliamua.
Si wao tunasema tu mademu, siweke hao.
Ndio nasema tu either way, hata mbona mi siko against Sailors na siko against Mwalimu Rachel. Mi niko tu,
Yeah, because you are playing to try to play it safe.
Let's stick to feminine and
Continue. As you don't play it
Continue.
masculine.
safe here.
Continue.
Let's just stick to that.
wacha niachane na hiyo story hapo. But mi nasema tu either way, si ati ni juu tu ya mademu.
Siingilie wase.
Kuna wasanii wengi wameanguka hata wakimanejiwa na maboe.
By that mimi naweza mtetea design.
Yeah.
Si ati ilianguka juu yeye ni mdem.
Kuna wasanii wengi wameanguka.
Si ati jueni
Hiyo shughuli haiko flop juu
Hata labda mimi, no, let
tunasema hao ndo
ni dem.
me be honest, hata mi labda kuna msanii nilimanage na venye
wameangusha industry, si ati jueni.
Yeah.
nilitoka alianguka.
Nani huyo?
Hakuna.
Basi unaona?
Hivyo simple boy.
Steve Simple Boy.
Labda ulimanage simple. Tunajua hiyo kama ni mwenye ulimanage kaanguka ni simple boy.
Awe
Hebu
Ah,
hajaanguka ponde.
niulize hii general question. Umesikia jua huyu mjama mwenye aliachwa na mdemu wake na mtoi wa 4 days?
very nice.
What do you have to say about that?
Very nice.
Hadi mimi naona ni kitu poa sana.
Ni kitu poa sana, ni revolution.
Ukiniacha
Wacha watu wafanye hivyo. Venye maboy wanafanya madem as it should.
Oh my God.
Understand what women are going through.
pia nyinyi mnaachagwa na 4 days.
Lakini hiyo imagine ingekuwa ni dem ameachwa na boy, kwanza ingeingia kesi.
Ameachwa mara ngapi? Yeye ameenda akatoa.
Si ndio? Sikia. Ingekuwa ni dem ameachwa na boy, kwanza ingekuwa ni kesi saizi.
Ha.
Ameacha huyo mjamaa, kwanza anafaa lipe story fulani.
Lakini pia dem ndiye ache mtoi
You get?
But
wa 4
Lakini
to be
days.
huyo mjamaa venye ameachiliwa hata kuja kwa ni noma yani, una get?
honest, wacha nikuulize, mademu wangapi wameachwa na maboy wakiwa na watoi wakiwa 4 year, wakiwa 4 months, 4 days?
Hapo sijai wahesabu walai.
Wengi, hata before hata azaliwe.
Wengi. Wengi.
Mi nafurahia hiyo story, by the way. No offense, I'm very happy.
Ukiona hivyo utapata huyo dem labda alikuwa mavitu zake
But
I am very
mingi.
now scientifically, let's talk about science, because science ndio inakwanga good at kufanya like kutuambia
happy. I'm very happy.
Kuna evidence, kuna this equals to this.
ukweli. Manze, mtoi wa 4 days. Nani ako na maziwa ya huyu mtoi kuishi hii dunia?
Hakuna, jipange.
No.
Asi atujipange.
Oh, ni sawa.
Wewe kwanza uja accept wewe ni mother. Wewe kuna vitu na provide huyo mtoi siwezi.
Jin, do you know, we believe tuna argue ndio tukam na opinion moja. Hatu arguing ndio.
Hata si lazima.
Okay, mi hivyo ndio belief yangu because mi ni msawa zamani. Mi believe if we argue, you need to come with one conclusion. Tuongee scientifically. Umdem ameacha huyu mtoi, naenda kuna tu maziwa yenye inaweza take care of huyu mtoi.
Kuna formula.
4 days.
Wasichana, mmeniweza.
Mzungu, mzungu,
Kuna nini?
Kuna formula.
mzungu.
Hiyo ni mlami, hiyo ni mlami amekuja na hiyo formula.
Kuna formula.
Formula yako ni gani?
Au mlipata zigi?
Kuna formula.
Wasa to take shot kwa hiyo kitu amesema cause ni deep. Juu sasa tunaenda kuongelea hiyo story.
Kuna formula.
Lakini 4 days. Wewe unaweza shot, shot, shot.
Tupige shot. Tuweke odongo wisi.
Skilo, skilo, mi niko na swali. Sasa kama una do ya kufika huyo nini?
Jipange, mademu hujipangaje kama wana pesa ya diaper?
Huyo formula.
Ndio maana anasema tupige shot cause I thank God umeleta hiyo conversation.
Mimi sina do ya formula.
Hizo ndio vitu napenda. Those are my areas of expertise. It's like nilizaliwa niongelele hizi vitu. Mi unajua nangoja nini? Mi nangoja pitu ya wanaume. Ndakuwa na meza hiyo kitu kila siku.
Na usikie mani ishatokea kuna hizo ma contraceptives za wanaume.
Alo.
Wanaume wanaweza ogopa hiyo shit yani.
Sasa unashindwa,
Alo, lakini hiyo ni crazy.
Kwanza uambiwe kuna ya miaka 5.
Bana, ati niko na skilo, niko na kitu nimedungwa hapa.
Tuweke shot, tuweke shot.
No mama.
Ayetu itakuwa inawekwa wapi?
Eh.
Iweza pigwa hata kwa balls huko nini na kwa ukidini kidini.
Ndio mimi naambia.
Because unaona hiyo Kenya umesema? Ni deep sana Kenya umesema.
What a man can do.
Ah, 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 no, no.
Hapo nayo umeamua mdanga.
Hapana, nimaliza.
Lakini always unafaa mjue tu, masculine inafaa kusema.
Hebu.
Juu wacha nikwambie kwanza na usicheke tena sana.
Hapana, unajua
Lakini
Wacha nikwambie juu
nyata hii toti yangu si ya kumalo. Bora tu
skilo lakini deep.
hebu weka.
haya tu 4 days baby.
Formula.
Yeah, to formula, to women using formula.
Formula.
Unasikia lazima mgive respect to masculine kwa sababu unajua mtu anaweza cheza na jegi ya mama yake lakini hawezi cheza na maguado za mzae.
Jikaze.
Makwado problem.
Jikaze, unajua kwa nini?
Hapo
Jikaze kabisa. Unajua utajikaza kwa nini?
Isile tulala.
Watoto wengi, wamama wangapi wameachwa na watoi hata kabla wazae?
Ndio tumeanza.
Lakini
Huu ni wa kwanza ndio ame come out.
manze unacheki hiyo story ya formula, tunarudi back to US.
Mbaba.
US nimefanya research. Okay, naangalia Google, but fuck Google. I don't like Google because I don't do my research on Google. I go to the ground and feel. So Google apparently inasema like Sahii ni 60% of women in US wana prefer wasi 80, almost 90% of women in US, hata kaa anaweza zaa vizuri, ana prefer ende
Wasinyonyeshe.
Si,
C-section. Hizi vitu ziko na ubaya na uzo. Hii formula imetengenezwa na mkono ya binadamu. Ndio maana unapata watu wa US, mtoi ni mbigi, yani msee ako 14 years lakini ni mbigi, lifespan yao 40 years.
kwa 14.
Mtu akifika 40 years gone. Unanipata? Because vitu kaa hizo, God ako na reason kwa nini ameweka hiyo kitu on the woman. Unanifeel? God akuwa fala akisema mtu yeye anafaa atoke hapa. Unanifeel?
Sikia, sikia.
So the idea is, acha nimalize kiasi. The idea is kama man anaweza pata hiyo chemical formula hadi make sense ifanane na mother, si atengeneze binadamu basi? Si amejaribu akashindwa?
But
Hiyo formula itai work for a kid, never ever.
ni sawa, but tukiweza curb hiyo story ya single mothers, I think tunaweza curb story ya formula. Juu unaweza count the number of single mothers, hata si always count, but unaweza count the number of single fathers wenye wako huku nje. Kuna mtoi wa any of you maybe ako na mama yake sahii na ameishi na mama yake
Yeah.
Wasule.
all through, si ndio? So mbona ni issue mtu akiishi na babake? You're equally a parent.
Si 4 days old, at least after 6
No, no, no. No,
Si 4 days
months.
no, no, no.
old.
After 6 months, sawa.
Why is it conditional?
Si 4 days old.
Ni conditional juu kuna vitu zenye
Mbona ni conditional?
Unajua kwa nini?
wewe tu
Ai.
Unajua kwa nini mtu huyu upenda
unaweza do.
Hiyo ni chauvinism.
mother? Unajua kwa nini mtu huyu upenda mother?
Haiwezi. Wacha asipende mama.
Ushaijiuliza kwa nini mtu huyu upenda mother?
Hiyo ni chauvinism.
Yu upenda mother cause ya hiyo connection ya kumnyonya matiti. Nothing else.
Sasa wewe kama baba unataka kupendeaje juu ya do?
Mtu huyu anafaa kurespect most.
Kwa nini akurespect na ulitoka kwa maisha yake before hata azaliwe?
Lakini sikazo unacheki bado mtoi kawe babake ukimshika tu hivi ka una mholding kuna connection mnakuwa
No, that's a must.
Ndo
nayo. Lakini hauna maziwa. Maziwa ni wewe tu unatoa alafu niachie 4 days.
nasema lakini skilo Kenya nauliza ni mara ngapi wa baba wameacha watoi wao wakiwa hata before wazaliwe, hata 3 months?
Eh. Mingi sana, mingi sana.
Ndo nasema mbona hii inawashtua? Si dem pia anaweza decide.
4 days.
Si tumeongelelea
Yeye ndiye akona, mimi nasema
Ni 4
equality
ni juu.
days.
sahii?
Mimi nasema yeye ndio juu, yeye ndiye akona
Sa equality haiwezi kuwa.
Ndio hiyo revolution sasa.
hiyo maziwa.
Equality haiwezi kuwa juu mtoi haiwezi kuwa juu
Si mnashangaa ndio hiyo revolution.
I like the way you're arguing. Hadi ananiambia ati si mnashangaa.
baada hata uendeaje unaona hizi 4 days.
Mnashangaa nini na ndio revolution? Mnasema you want this and this or we are doing this and this.
Facts though.
This is the revolution then.
Lakini ukiniachia mtoi wa 4 days unafikiria pia wewe ni mwanaume.
Azi sifikiri mimi ni mwanaume, nakwambia tu kenye mi na feel. Venye maboy wana movingi
But kilo
Basi tuseme ujui mwanaume hawezi eka mtoi wa 4 days.
wana feel. Sasa mbona wewe usidhani dem haezi eka
Oh.
Dem
mtoto?
ako na
anaweza, ako na
No, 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 I'm just asking.
matiti, ako na
matiti.
But
mama ni
Okay, mtoi wa 4 days, mtoi wa 4 days.
hana do ya kujilisha. Maybe hana. Si wewe ndio unafaa kuwa provider at that point.
Na huko kwenye ameenda si
Oh, so now umeniuliza tena
Ndo nakuuliza
akule akuja anyonyeshe
Juu
eh.
mtoi.
kwanza ulinyonya nini?
Ndo nauliza.
Kuna vitu mbili ulinyonya, so unategemea mtoi kama hata nyonya kenye ulinyonya, labda anyonye ingine.
Ndo nasema eh, perfect.
So tukwame kwa, yeah, serious.
Perfect. Juu hamtaki equality.
So manze wacheni, yani
No, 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 no.
tunataka equity.
Juu hamtaki equality ama equity.
Hatutaki equity ni yani kila mtu ukuwe na role yake.
Ah, hapana, juu kama utaki, ndo nasema kama utaki equity na utaki equality, si ndio?
Hakuna siku tutakuwa na equal gender. Hiyo ni uongo.
Most men are not showing up for their kids, let's be honest. There are so many single mothers huku nje, si ndio? Uongo kweli?
Ni kweli.
Kweli kweli.
Waliachwa watoto hata kabla wazaliwe, si ndio?
Ni kweli.
Wamejikaza, wamelipa nini nini. Huyu msichana, huyu mama anakula nini? Analisha huyu mtoto nini? Anafanya nini ndo? So nyinyi mna base tu kitu yote kwa connection
Na
Okay, niko na swali.
na maziwa.
huyo dem mbona alishika mimba?
Unacheki ukisema
Si juu yako.
Dem
kwani niko na
Kama alishika mbona
mbona
masturbate
akaondokea?
anashika mimba?
akaget ball, si ilikuwa
Si angetoa.
Ati alifanya nini?
tu shughuli sikuwa na masturbate nikakurushia, si ni shughuli watu wawili.
Mbona alishika mimba kwanza? Na kama alishika juu yake, mbona anashika
Na sasa
Take
alafu anaondokea?
hii kuna Marie Stopes.
responsibility.
Sasa kuna Marie Stopes.
Alafu nikuulize, ukisema manager step up, huwezi ongea for 30 seconds manager step up bila kutaja kitu ya do.
Eh. Eh. Ah, zi.
So man unamhitaji pande ya do.
Zi.
So turudi kwa ile point tuseme tuvute hao mademu wote wenye wameandikwa kazi tupatie man kwanza wera.
Sisi hata hii 4 days hatutaki do yote kwako.
Very nice. But because men do not want to stand up, na sisi tukiamua wacha tu stand up tuwaachie watoto mfanye kazi tunafanya, na ni mtu mmoja amefanya hivyo na ika come out, it's a whole discussion.
Nani?
Sio dem mwenye ame come out. Ni msichana mmoja.
Bana huyo wa 4 days amechizi.
So single fathers wote. Sorry, si single fathers.
Huyo alikuwa maduya hata regret arudi.
Au baby daddies wote hawajai come out. So single mother, single father mmoja ndio anaamua sasa hii na ride nayo.
Single father ni wengi.
Eh, wacha.
Meet me at hapa.
Yeah.
Fuck off man. Tafuteni watu.
Bonge la single father.
I love what you're saying.
Unajua hao wengine hawajaitokea kwa nini?
Si watoke.
Juu noma yao inaendaga mpaka
Mi shida yangu na maboi na kuanga hii. Unaona hata na story ya feminism, mbona nilijamia hata skani juu Hata maboy maybe wame go through sodomy or anything. They only come out when women come out. Why are you coming out when women come out?
We are men.
Because men don't do that.
And that's why I'm saying that's your problem, not ours.
And it's cool.
And it's cool.
Yeah.
Hata those men who have
So don't make it a problem.
We always
come out
No.
handle our problems though.
au ni men, au ni she men.
Ndo nasema don't make it a problem that it's, oh, women, why are you shouting? No, we are shouting because we decide to shout. If you decide to pick a date and say that as men we are going to go out and shout because tumefanywa tukakuwa single fathers, go and shout.
Kwa hiyo story ya single fathers, ngojeni kidogo mama na watch. Tuongelee story fulani nikuulize. Unafikiria
Sasa mama akiwatch uko na mama wa kume mgani?
kuna nitajie tulala machoma zaidi.
Tulala ni nini?
Relax sana.
Oh, tulala.
Unafikiria kuna rights za madem zenye si rights za humans?
Kama gani?
Kwa sababu nataka uniambie ni gani juu wanaume sisi hutetea human rights.
Thank you for that question, yeah?
Hmm?
Ile time watu wanaenda kuandamana huko wanapigwa na makarau na kwa machali. Si tunatetea human rights,
Hapana.
Human rights, yeah man.
unga ipunguzwe bei, mafuta nini, ni wanaume tu lala ni kushow kwanza. Sasa niambie ile rights zenye mademu tetea zenye ni
We tulala.
Zenye ni anaku.
human rights. Alafu niambie yenu enye nyi utetea yenye si human rights ni gani?
Acha nikuulize.
Yenye si tumeshindwa kudu.
Skilo. Mi naweza kuuliza hii swali moja, si ndio?
Ukishanijibu alafu niulize.
Jibu kwanza alafu ndo uulize.
Ni sawa. Mi naweza sema miti ni human rights, tunahitaji miti kuishi, si ndio?
Kulikuwa na wanaume hapo.
Wangari Maathai lakini alisimama aka step up aka decide, unajua nini? I will stand up for the trees, yeah?
Hata si upiganiaga miti,
Na ndio ujue kuna equality.
Ah, tulia,
wanawake wapigwe miti
Ndio ujue kuna
tulia, tulia. Ah,
pia.
sasa tu lala.
zi, tulia, tulala. Like you said.
Pole.
Si ndio? Nimekupatia a proper example. Hata stand deep.
Tulia.
Nimekupatia tu ile yenye iko pale.
Ya miti.
Eh, mimi sitaki kukaa karibu naye.
Ah, ni ukweli.
Ya miti, si ndio?
Na kwani si pia nanyi mnapiganiaga
Hiyo kitu una tulia.
Na ameenda tu kwa miti.
tunataka conjugal rights nini?
Hiyo kitu unakula. Wangari Maathai akasema msikate miti, msifanye nini. Wangari Maathai akachapwa hadi, si ndio? Hiyo si human rights.
Human rights vile kuna time King Kaka pia alitafutia madem mapads.
Na ni nini? No, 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 Skilo.
Pia King Kaka alipatia.
Skilo, relax.
Alitafutia madem
Hiyo si human right, hiyo ni
Anaitwa nani?
pads.
Relax.
Tuendelee.
Unaona shida yenu inakuanga
environmentalist huyo.
King Kaka akipatia
nini? Unaona shida
Ati
pad.
ska?
madai.
Hiyo si shida, hiyo ni uzuri wetu.
Skade. Skade, shida yenu inakuanga kucompare.
Environmentalist huyo.
Shida yenu inakuanga comparison.
If there are people who always compare
Lakini walai madem ndio
Nimeshasema,
ni women.
compare, sio sisi.
umeniuliza.
Women, hiyo ni shida ya women.
Ah, umeniuliza swali nikakujibu, nikakwambia Wangari Maathai alipigania nini?
Miti.
Okay, so is it not helping?
Kitu yenye nakushow.
Okay, now let me continue with my second point.
I continue.
Sisi, I will continue.
Continue, my dear.
Us as women, we decided let us go and have a march on feminism, si ndio?
Yeah.
Why is it a problem?
It's not.
Mbona mnaumwa sana?
It's not a problem, hatuumwi. Tunataka siku moja pia muamue
Cheki, cheki nataka.
Na si ndio hiyo ya miti tulisimama?
juu nyinyi ndio upika ugali.
Let me explain to
Mwende mtete juu ya ugali hapo nini?
Si tulisimama tukapigania miti?
you something.
Nyi mlisimama?
Mpaka hiyo siku mnapatiwa ati makarau madem.
Cheki.
Shindo dhano
Ndo
Let me acha
wapi yani?
nauliza, nyi mlipigania miti wapi?
nikuexplain, yes.
Si tunapigania kila kitu.
Jane.
No, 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 mlipigania miti wapi?
Hadi hapo kwa Wangari Maathai tulikuwa.
Ah.
Jane, Jane, Jane. Acha nataka ujishike kidogo ya. Nataka wewe mwenyewe ujitrap ya. Nikuulize swali. Acha nikwambie example in a certain place, eh? Lions ziko ka 1,000 lions. Sawa? Giraffes ziko kama
Piga toti.
Hebu niweke.
no, giraffes ziko kama 10,000. Alright? In the same place, lions zinakufa every month, lions zinakufa 200. Giraffes zinakufa 50. With your yani common sense. Umesikia? Lions ziko 2000, giraffes ziko 1000. Sawa? Lion every month zinakufa 200, giraffe every month zinakufa 50.
250.
Eh? Nkuulize, with common sense, which one should we protect?
Hakim, si unisaidie na sweta kwanza.
Ah, hapana.
Which one should we protect?
Nasema it's so cold inside, man.
Which one? Ni gani tunafaa tutoke nje to match? Hey, hizi zinakufa na ni kidogo. Which one? Which one should we, common sense.
Ebu ask your question again.
Again, kuna 2000 lions in a country, kuna 10,000 giraffes in a country.
Of course the giraffes.
No, sikia, kuna 2000 lions in a country, kuna 10,000 giraffes in that country. Every month 200 lions zinakufa na every month 50 giraffes zinakufa.
The giraffes.
Okay, nikwambie.
No, tunafaa kuprotect the lions cause ni kidogo na zinakufa mingi.
Is it not the giraffes? I said the lions the first time.
So you believe it's the lions?
Nimekunywa shots. I don't know.
Yani kitu anakushow moja ni kidogo,
What the fuck is happening?
Yo, where is your common sense?
moja ni ndogo.
I left it outside the gate.
Okay, moja ni
Go pick it.
No,
ndogo,
Lakini get this.
honestly, unajua,
wanakufa wengi.
I'm just trying to show that you are trying to make it feel like
as I told you, Jane. No, as I told you, Jane,
Okay, what?
it's not about
Okay,
we are not
gender.
toa.
arguing to win.
You guys are already three.
Nilijua utatumia hiyo But can you answer my question kindly?
Si wewe tunakutana kuja.
Like on an honest, tukuwe honest, tuache story mob. Ni gani tunafaa protect?
Cheki, Scar.
Which one should we protect?
Let me be honest, yeah? We do not refuse that you guys supposed to have like the head.
No.
No support, yani.
And we are supposed to be the neck. And then the children are supposed to be the body.
Ona hadi unajua it's yeah.
All I'm saying is, Ebu ask them.
Acha niulize the crowd that question. Wase, gani tunafaa to protect?
Lion.
Si lions, juu lions ni kidogo na zinaenda kukua extinct.
Hi.
Mm.
Ndio.
Na zina dedi nyingi.
POV, I'm the only woman in this room.
So this is the thing for me.
POV, I'm the only woman in this room.
Okay, mademu wengine wenye tumeita karibu 15 wamekosa kukuja.
POV, I'm the only. Oh.
Na wale mademu mwingine next
Walikuwa wanataka fare.
Unajua.
wataona
By the way, big up.
Shida ni wanataka fair.
Mm.
Wrong rende big up kwa uso, yani umecheza.
Gaza
Kwa watu wengi.
Lazima ningekuja kucall out Scar hapa mbele ya watu.
Because ndio na try kukuwa na wewe hiyo conversation ya femicide na wewe unakata kukuwa na mimi hiyo conversation.
Kwa hivyo mko na shughuli ya nini?
Ndio nakuuliza tu protect gani? Of course ni lion.
Toa story ya lion na nini kitu skaza na kushow. For example, kitu ka extrajudicial killings. Every day kuna vijana wanauawa kama wanne daily.
Sijakataa.
Alafu okay, rest in peace. Yani hiyo comparison ndio, lakini naona kama mko hivyo na mnaweza ingia kwa street na msivunjwe vile si uvunjwa, si vile mshamaliza hii, ingieni tena story juu si tukienda tutapigwa, tutafungwa.
So pigwa.
Nakuulizaje?
So mwingie story
Sikiza, unadhani hakuna, ndo nakuuliza hakuna,
Si muingie story ingine after hii.
Meli side.
but nakuuliza tu, si mnaweza jistandia up na mkivunjwa hiyo ni yenu.
Yani tukue tu pa mtutetee pia juu si tukienda
But
Okay, hapo okay, hiyo Kenya
tunavunjwa.
nakushow tu pia kuna
umesema pia mimi nakusupport. Men wanafaa distance yao.
mnafaa kujistandia up na
That's true, man.
Lakini sasa every time
kuna female activists who come through
It is what it is.
Cheki.
for
Ni venye
Ona
your
si tuko
unasema.
matches.
busy nyinyi.
Ona ni hivi.
Ati si hatuko busy, so tunapaka
Ati mnasema in a
Ah,
makeup.
month, cheki, sikia.
Hey, tumechill tunapaka makeup.
Mnasema maboyo wana madwa sana, si ndio? Mnasema maboyo wana madwa sana, si ndio?
Wa. Pia madem na ninyi
Alafu hapana,
no,
mnatuua.
madem naye wanapigwa ball.
mademu wameua watatu juzi.
Alafu niliona watu walimake research ya uongo ati mahusbands wanaua mademu wengi.
Sikia, cheki. Madem naye wanapigwa ball, alafu wanaenda
That's a lie.
Wapi wanaua wapi?
wana abort. Nyinyi ndio mnamaliza hii nini yetu nyinyi?
Sikiza. Sikiza. Ska alisema kitu moja hapa tukiwa tunaongea, akasema ati tuna abort. Alisema Dave, hata usitaje hiyo story ya kuabort.
Hiyo mada.
No, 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 don't even talk about abortion.
Yeah.
How many niggas?
Yes, ni cheesy.
Si ni ukweli kwa sababu si maboys wana mado, alafu mademu wanabaki na ball tena
Anaua.
Unajua hata
wana madawa tu hii.
Ati
watu wajaanza unacheki skazo hiyo story ya kwa bot.
So sisi tunamaliza hii nini?
Mademu wa Kenya wajaanza kwa bot vizuri. Ile idea yako inakuwaga demu kuget ball. Hiyo siku ya kuzaa tunapigwa DNA, tunajua ni nani, tuna sign.
DNA, by the way, hiyo ndio kitu mimi naweza taka parliament ipitishe.
Mademu atakuwa na bot zaidi kama times 10 saa hii.
Like in every time toi anaenda kuzaliwa before birth certificate tufanye DNA.
Unaona huyu chali hajiwezi, unaekelea skazo. DNA ukizaa DNA tuna sign.
What do you think about that, by the way?
What do you think about that?
I get to know you guys every second of this podcast.
Okay, what do you think about that lakini?
I don't think anyway.
What do you think? Ah!
Okay, think about it alafu tujibu.
Let me think about it.
Unaweza isupport.
Acha ni think about it.
Unaweza isupport.
Lakini Jean, so far, so far.
Mi naweza sema baba ya mtoto ni baba ya mtoto.
Ah ah. Mbona nyinyi ndio mnaamua baba
No, no, no.
Yeah, that's a good.
mtoto? Sasa tunataka science ya mwe baba
That's a good.
Ah, ndio nimesema baba.
mtoto.
Kwa nini mnafikiria mtu anaweza kuwa tu ana cheat? Baba ya mtoto ni baba ya mtoto.
Kwa hivyo hiyo story unaweza iogopa mbaya.
Kwa nini?
Unaweza kuwa willing kufanya hiyo DNA
Ni baba mtoto ni baba mtoto.
Of course, kwa nini sijui baba mtoto and I know who I am with all the time?
before.
Lakini hiyo time hautabahatisha.
Ati usijue kwani uko sure?
Ah, najua baba mtoto, so kama yeye anataka kufanya DNA, it's okay. Do the DNA.
Ni gava imesema, yani kabla msaini doki,
But I'd be surprised that you're doing a na ukimaliza kusaini hiyo document, toka uende kwa hiyo mlango na uende home.
Na wewe unirudishe mtoi after 4 days.
Hakuna na nitakupatia.
Nikae naye.
Nitakupea na utanipatia custody pia mimi.
Umesema ni nini inaitwaje? Formula.
Eh, nitakupatia.
Formula 1 formula.
Ng'ang'ana na formula.
Yani Jean, you're okay with your kid taking formula?
No problem, because you want the kid, it's okay. Take that kid.
But are you okay with the kid with your kid taking formula?
No, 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 I'm not okay with that, but
Oh my God, so you're okay with other women going astray?
it's fine. If they have a problem, it's fine.
And that's why unaona saizi population ya abnormal ni wengi kwa sababu si mmekataa kulea watoto wenyu, wanapewa hiyo, si ndio hiyo formula?
So ya maretard ni wengi, ni kweli.
Yeah, serious, serious.
Ni kweli.
Wewe umezaa mtoi, anaanza kupata hizo formula, sijui yeye mnaambia kuna hiyo maziwa sijui kina hata ujue maziwa ni labda ni maziwa ya ndovu.
Ma retard in the society wame increase.
Ndio maana mtoi anakuwa mbigi kama ndovu.
Wewe unajua ni maziwa umepatia mtoto we, acha nikuulize swali moja. Umepatia mtoto formula? Mi najua mtoto amegrow na formula.
Siwezi taka hiyo story.
Ehe, mi najua mtoto amegrow na formula. So have you given kids formula?
Hadi hapa mimi naona mtu amegrow na formula.
Let me tell you, let me educate you, yeah? There's kids who have taken formula because our breasts sometimes are not able to give out the milk. Do you know that?
Ati?
Kuli mnataka kula
Mtoto
Ati nini?
mabonga.
atakufa before
Kula chakula mboga, sukuma.
Njaa.
No, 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 acha kam, sema,
si kwa sababu ya kukula haki.
Acha ambie.
sema, sema, sema tu.
Kuna wamama hawawezi toa maziwa na mtoto ata relax, na mtoto anaweza
But kuna kuga na hiyo.
Wameongeza watoto.
kufa juu ya malnutrition kwa sababu hakuna maziwa inatoka, right? Na because of that, formula si kwa sababu umeamua utaki mtoto. Formula pia inaweza kuwa juu mimi niko na dysfunction and I cannot give out the milk.
Yeah.
Okay,
Ama uko job
Yeah?
question, question, question.
No, wait.
hautapatikana.
Can you wait? Can you wait till I finish?
Yeah, wait, wait, wait.
Yeah? So formula inaweza kuwa kwa sababu me I cannot give out the milk, yeah? And the kid needs the milk. Na mtoto anahitaji kusurvive. Najua anahitaji kusurvive. I need to give her something or him something, right? Or them something. So, kwa sababu nahitaji kuwapatia kitu, nitawapea nini? Sitawapea formula.
Sawa, sawa. Acha niseme, acha niongee kwanza.
Ama niwapee maji.
Sawa, hiyo ni kenye wewe unaisema na sahi. Ile siku mzae wako na madhako walikuwa wanakula hizo formula wakiwalea.
Hakukuaga na hiyo ngori bado
Alafu na mbona
Ndo
ilikuwa.
na bado hata na
nakushow kuna watoto walikuwa, can
Hiyo ngori bado
mpaka kulikuwa na
you listen?
ilikuwa.
mademu walikuwa wanazaa anazaa mtoto.
But can you listen? Can we just talk about
Tulia, tumesema nikwambie. Hiyo wakati buda yako na madhako walikuwa, hakukuwa na hizo stories za formula. Hata nakumbuka ulikifungua leso kwa haga.
Na mimi nilipatiwa formula.
Cheki.
Wewe ni wa napkin na nini?
Sasa na hiyo wakati madhako na buda yako wakwenda kutafuta formula, lakini kuna wale madem bado walikuwa na hiyo shida, si ndio?
Na pamper. Eh, uongo, nilipatiwa napkin na leso.
Eh, kulikuwa demo hakuna hiyo shida.
But kulikuwa na option nyingine, wewe utoi maziwa utapatiwa chakula fulani na fulani na utatoa maziwa kama shit.
Fulani, yeah, ni kweli. Kulikuwa na natural.
Ama maziwa ya mama nani nyono bigi bigi na kwa
Samahani.
Ai, si ndio?
Samahani, mteja wa nambari hapatikani, but now because we
chotenge.
So ya siku hizi nyinyi ndio mnafanya hao watu hiyo wana kama huu.
are in Nairobi. So tuende Makueni ama tuende Bungoma ama tuende Kakamega kutafuta hiyo maziwa, na mimi niko job, juu wewe ufanyi job.
Hakuna Kakamega watu wanaenda.
Ndio nakwambia, that's what I'm trying to tell you, that because I cannot give out milk to your child, what else can I do? I can give them formula, right? And I will give them formula, whether you like it or not. Your kid will not die on my watch.
No, me I won't like it. Not whether.
One thing nimelearn, hii 2024 ni vitu mbili. Your kid can take formula even if your woman
Adapt and accept.
Umesikia amekwambiaje whether you like it or not.
is okay. Yeah, mi nimekubali. Unajua kitu kingine nimekubali pia? Yenye mi nilitukana na mafeminist Twitter.
Feminism is real.
Sex work is work.
Kabisa. Yes, it is.
Hiyo pia mi ndatengeneza shati imeandikwa tu "sex work is work".
Na uvae.
Na ni fanye hiyo business ithrive.
Lakini watu wa own up mpaka ile time kumetokea ngori ndio inakuwa yenyewe ni.
Wase, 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 let's pop 'cause karibu tukosane, but
Sawa.
Hatuwezi kosana. Leo ni siku ya kwanza tumekuwa na mdem kwa hii show kwanza.
champagne, I know champagne huleta,
Na itakuwa too many more.
2024.
cheki, champagne huleta good
Naona tukikosana na huyu mtu mara
Okay, next time sasa wewe
energy.
mingi.
ukuje na ukuje na mademu wengine wawili juu.
Asiwezi kuja na mademu.
Ah, juu amejitetea ndo feminine hapa peke yake.
Huyu anaweza watafutia mademu.
Eh, sikia tena atatafutia mademu.
Ah, sikia. Juu amejitetea ndo feminine peke yake.
Mtu aende avae dress.
Wacha tugeuze hiyo story sasa. Man, kuna hivi vile sijui dola imeshuka inapanda.
Alafu niko na hii swali. Leo lazima tukusumbua kidogo tu. Mimi nasikiaga kuna actress, nasikia kuna female dancer, sijui female rapper.
Yaani umeamua na huo.
Tulala, tulala, swali ni yangu. Wewe ushaisikia sijui female doctor, female teacher, sijui female nini ingine, homodhigidist. Yaani wewe unafilaje about your story? Kunafaa kukuwa na female footballer na footballer.
Mbona
Kama wewe unaweza futa, wewe si ni mafootballer.
ni sawa. Mbona useme female footballer na usiseme female footballer, male footballer? Hiyo tu ndo swali niko nayo, Skilo.
Juu male footballer ni footballer.
Ah, zizi, no, no, shit, fuck that shit.
Alafu awacha nikuulize,
So juu mimi najua kucheza futa. Fuck that shit.
No, the
nurse chali anaitagwaje?
Pop that champagne.
feminists will come for you for that.
Aya, acha nikuulize.
That was too much.
Fuck that shit.
Mi saizi nikienda nisome KMTC nikuwe nurse, ndaitwa male nurse.
Ah. Utaitwa tu nurse.
Nurse.
Naitwa nurse. Sasa mbona unataka kuja uniambie wewe ni female rapper?
Lakini dem anaitwa female nurse.
Mi sijasema nataka kuitwa female rapper. Mademu wenye wanaitwa, that's why I'm saying mademu huitwa female rapper who feel offended because why are you not putting me in the same category as a rapper?
Lakini si wako. Kwa hivyo actress bado ana feel offended.
'Cause hata athletics hatuwezi kuwa in the same.
Actress ana feel offended.
Juu nyinyi ni male.
Yeah, si ndio?
Ah.
Even music we don't have the same we don't have the same voices.
Wow, take your crown.
So naweza command sana kukuliko.
You know what? Take your crown.
Wewe unaona actress ako sawa kiitwa best actress.
Take your crown because you are the second.
I'll have you in the next Real Raw and Rare.
Pande.
I like what you're doing, man. Let everyone
Sio piamu, sio piamu hiyo.
By the way, sasa you should be part of this shit.
Hiyo sio piamu.
Let's get everyone here toasting to this. Yeah? Let's not forget
2024 tunaanza na machampagne.
Kuna mtu fulani alikasirika kwa sababu ya swala fulani.
Champagne boy.
Swala gani?
Swala gani? Bring the swala here.
I cannot bring that swala here.
No, we will tuta hiyo
No, bring the swala here.
Wacha mimi.
swala.
Let's cheers to more life, yeah?
Hii ni Real Raw and Rare. Hiyo swala tutaswalisha.
You see why you guys need a woman? You guys need champagne glasses.
No.
No, you'll bring for us champagne glasses.
No. Next time.
Yeah, if you pay me.
No problem.
You can't just bring it here so that you
Yani
No,
tunakutaka kwa the next nini episode. Yani kuna vile unatubamba hatujamaliza.
if you pay me with the champagne glasses, I'll bring the.
Eh. We pay you with the
But well, I have a half champagne glass somewhere.
Yeah, that's why we need female. That's why we need female because they give us that service of.
How can you have a champagne glass? Half.
Well, I don't know. It's a cognac glass, but you can use it for champagne.
I'm not using a cognac glass for champagne.
Tuseme cognac ni karibu na konyagi hapo tu.
Na hiyo ndio kitu nilikuwa naambia ile siku. Ukiona mdemu unaanza kuwa na hizo ati oh, sasa we need sijui champagne glass. Oh, without a woman nimekuambia utakunywa hata na chupa na utasikia raha ama.
Ah, by the way, sasa unacheki hiyo ndio part. Hiyo ndio part woman unaplay kwa life yetu design. Mimi unajua nilihama.
Mademu anafanya mpaka vitu zinakuwa ngumu. Yaani mademu.
Mimi nimehama, nimekaa TV lakini sijai connect
But we love you, we love you.
Thank you.
kwa nini for karibu 2 months. Juu hata si need. Sasa ndio nakumbuka hadi TV sitaki, nilibuy tu juu ya mdem fulani aliniacha.
Wala so unaonanga vitu na so unaonanga vitu na laptop.
Yaani sitaki, hata sitaki hiyo TV. Sijui hata nilibuy kwa nini. Na laptop nini.
Haonangi vitu.
Sioni vitu.
Nigga is outside.
Vitu ndio zinaniona.
Sisi tuko outside.
I'm out there man, yani.
Ah.
Sasa niliweka hii kitu nashindwa, na need extension yake. Hii extension ili ni buy tu mzinga nikunywe. Yenyewe mimi sidai TV.
Walai.
Ati unaona TV ujione.
So una curtains.
Skile uneka.
Curtains kuna dem alinigonga aliniletea nini.
Wewe Skile uneka TV ujione. Sasa leo kutoka nje unaambiwa ska.
Na unajua ameleta nikaa wewe kuja kunitembelea uniambia you need curtains.
Niliona tomato fulani. Wewe unahitaji kujiona wewe.
How much? Kidogo kidogo sijui
Lakini ukiona dem ndo anakuambia, tubuy ile TV kubwa.
Naona hii ni business opportunities.
10,000.
Oh, nini kuona?
Nani ana curtain hapa? Juu naona ni maboy peke yake.
Hakuna mtu ako na curtain, bed sheet hang for tuzie.
Hakuna. Hey, kama uko na bed sheets, DM, DM, DM.
Tuishi kwa gari sisi.
Biashara hapo kwanza.
Kwa gari ukifungua hapo boot kila kitu iko.
Kila mtu anaishi kwa magari. Kila kitu iko hapo kwa boot.
Hey. DM, DM.
So can you tell us like how old you are?
Hadi window zetu tumeweka tint.
I'm not gonna tell you how old I am.
Why?
And you know how old I am, so that's why you want to tell.
No, I want people to know.
I'm not telling people how old I am.
Why? No, it's
Age is just a number.
Thank you.
Because ladies don't say their age.
Hapana, even fine wine.
Ladies don't say their age.
Even fine wine utaenda uangalie ni age yake, si ndio?
no, men don't say that age. Come on.
23, 23.
Sasa hapo Sula anakuambia wewe ni fine wine.
So hii ni makali.
Hajapita 20.
Hii ni makali.
21.
No, she's 23.
Sikia.
Niko 20.
Cheki.
She's
Even
Niko 20.
23.
listen.
Anako.
Niko 20. AV, acha kusikia umse, niko 20.
Even fine wine utaangalia iko na
In fact.
Can you guess how old I am?
miaka ngapi?
Ah, AV, sasa I'm seeing you on camera right now.
Si ndio? Kwa hivyo hii ni makali.
Ukoje? Sikia umse, niko 20. Usisikie umse.
Mwenye anaogopa kusema mwaka
Unaweza guess mimi niko how old?
Uko 35.
yake ni makali.
Uongo.
Uko
Ya pili.
Do you believe?
32.
Ah.
40.
Wase mnaonaje, mna believe age gap inafaa kuwa more than 10 years ama that's too much?
Mimi naona ka 15 inaweza.
Let me tell you something.
Tell us, tell us, tell us.
I will break my. There's a time I was dating someone
Virginity ama niko.
How old was he?
and my Hakim, can you shut up?
How old was he?
Ni story yake lakini.
How old was he?
He was 2 years older than me.
Oh, usha fail. Usha fail hiyo
Oh.
Wait, wait, let me tell you.
Huyu ni Ben 10.
Hiyo ilienda mahali.
And huyu mtu mwenye anasema ati age is not the age is just a number.
Ati on Ben 10.
Kaniambia from the beginning, mnaenda kuachana, mnaenda hata tunajaribu kuwork lakini the words keep repeating themselves.
No, mi mliachana ama mkuachana?
Tulibaki pamoja stress.
Mliachana. Hiyo story nilisha forward.
Mliachana.
Hiyo story niko nayo, waliachana.
Yaani huwezi. Wewe kwanza.
Na nilikushow. Okay, let me explain to you why. Wase wako prone kuachana. Ni age difference. Acha nikwambie, a woman is supposed to respect a man, a man is supposed to love a woman.
So you think I had no respect?
Listen. You
Au respect huyo msee.
huko wewe unajua nini?
Unacheki msee kaa wewe.
Funny thing. How old are you? Uko ka 23. Unakaa hapa na wasee wako ma 30 ndani.
Ndio nakushow. Uko na wasema 30 30.
Because unajua kwa nini? You know why?
Naka 20 nini?
Alafu tu uko tu
You know why?
Naka 20 nini?
sawa.
Listen, listen. You know why uko able kukaa hapa na wasee wako ma 30 nini? Juu women mature faster than men.
Tena sana.
Machali wa 25 haizani na wewe.
Hapa hivi tuko na wasee wako age hata wamekushinda with one year, lakini hatuwezi have hii conversation. Cause mdemu mature faster. Wewe kaa wewe ushaenda Diani. Uko 23, ushaenda Diani, ushaenda Dubai, ushaenda Kampala, ushaenda wapi? On whose bill?
My bill.
That's what you think.
Mwanaume.
But
Nigga, please.
Wanaume.
Don't you start. Oh, don't you ati on whose bill? Hebu niambie.
okay, on your bill.
We tulipatana nawe
But
Yaani made
country ingine kwa bill ya nani?
I don't know.
ah, hiyo wewe unajua.
It was my bill, please.
Listen, I don't know.
Unacheki madem hata ile time hata tuseme rest in peace
I don't know. And I ain't trying to know for shit.
Yeah.
Musando.
Fuck off.
Musando na dedi akona mtoi sijui wa 20, alikuwa 19. Sasa hiyo huyo ni demu yangu, mimi sijui hata najuana na mkubwa wa elections Kenya.
Cause
Alikuwa dem yako?
Ah, yani tuseme obvious alikuwa na chali tu.
Oh.
Dem yake, chali yake.
I hear you, but I think Kenya
Sasa unaweza ona kawe vile tuseme wamesema 23 ama ni 32.
32.
Lakini zile vitu unajua chali wa 25 haizani na wewe.
But na Kenya naweza get na
Aezani na wewe. Chali huyo chali ulikuwa na mix.
Shida.
Juu sasa wewe hadi perfume yako ina change. Leo ndio. Kesho tukalavenda.
Sasa mimi naona hii story inafaa ikuwe more than 10 years.
Jamaa. Mimi unajua mi dem akinifanyia hivyo, mi hata siwezi nusa. Me I'm old. I'm too old for that shit. Unaona? So siwezi judge mdem for that shit. Lakini de chali unaweza mwambia, oh, niko Diani. Chali mwenye umemshinda na 2 years atakuwa so worried. But mimi ukiniambia niko Diani,
Kina dingliwa acha iende.
M-Pesa natuma huko kwanza. Endelea hiyo mambo yako ya dia.
Sunisaidie. Sunisaidie, kuna makucha kwanza imevunjika hapa.
Unafikiria bwembwe.
Wewe ni feminist, wewe siwezi kupea hata bob.
Unajua mbona tunagombananga? Umse tumegombana from the first day we met. This is the reason.
Never ever.
Aha.
Unacheki hii show.
No money, no happiness.
Unacheki hii show.
Never.
Unacheki hii show. In 5 years bado itakuwa.
Ikawa uko hivyo ufai kutaja do.
Sawa?
Yani emotions.
Hii show bado in 5 years itakuwa. Na we in 5 years,
Kilo wewe huwezi mpedo.
Eh?
na in 5 years atakuwa
Kwanza
Usikie kama scar.
anafanana na nani?
kuanzia fair.
Sikia ujamaa tena. Ati unasema
Ni ukweli kwa sababu unafaa hiyo kitu ujue. Sisi maboy, ngoja nimlete kwa hiyo point.
ati in 5 years.
Sisi maboy we never age. In 5 years hii show itakuwa. Na bado mimi nitakuwa hapa, Skilo labda atakuwa.
You had labda.
Lakini wewe utakuwa unakaa nani?
Umepigwa watoi wawili twins, uko na
Haina
Orie Rongo
mali, uko
shida.
Manduli.
unaishi.
Unajua mu believe.
Haina shida, but naweza sema tu pesa uchange vitu mingi.
Ni kweli. Mina believe, eh? Mina believe.
Acheni mnacheka the same, pelekeni hiyo.
Pesa haiwezi rub age.
Plastic surgery.
Haiwezi.
Sikia, mi Kenya na believe ni man and woman wanafaa kumeet at their prime.
Paka sunscreen mtu wangu.
Sikia.
Na utembee kwa
Najua
Unacheki chali mwenye anafaa kujaribu hata kuishi na dem akuwe kama mimi 35 kuendelea.
jua.
Kuendelea.
Dem mwenye anajaribu hiyo fweng fweng akuwe 25 26.
20. Hapana bro. Hey.
At least 10 years difference yani.
Dem akishapita 20.
Yani dem pia apitie hizo fweng fweng zote.
No, if I say those things.
Jo, unafikiria chali mwenye anajipeleka diani na do yake anajipeleka kwa age gani? Hiyo ni mitsi mi sahi.
Mbona mnaongelelea Diani ni kama Diani
ndio maana huyo chali yako mwenye alikuwa
Lakini dem ndiye afike
is
amekushina na 2 years, ndio maana huyo chali
diani. Dem anafika diani hata na 18
Kwani acha
Dem anaweza enda hata Hilton na ana hata bob kwa mfuko, bro.
akidanganya kuna ID.
Na ende hata ball kwa hiyo meza kwa likonyi wote.
manzi mbaya.
But mwanaume hawezi jaribu na ana thao 10, man. Mika siwezi toka kwa keja kama sina thao 10, man. Naenda wapi?
kwani mademu hawezi toka kwa nyumba bila tao 10?
Demu unatoka kwa keja kwanza
Mnatubebaje?
Okay, acha hata kubeba hivyo.
unaita Bolt na una kitu. Huyo mtu wa Bolt unamwambia tu hello, makiskiz mtu wa Bolt free. Hello.
Ai, maana nakwambia niko na senke, sikia.
Hey, au madem experience
Okay.
Cheki.
nataka kuwajua.
Niko na senke.
Asi kani kuambia ni nyinyi tu
Ni nyinyi tu.
Sikia, niko na senke.
I'm very surprised.
Na huyu jamaa wangu wa senke ananiambiaga anaweza beba dem.
tucheki.
Huyu dem akienda kumfikisha huyu dem amwambie, lakini sina kitu, si tuingie kwa nyumba.
Eh?
Pesa iko kwa draw.
Atabeba dem, dem akifikisha naye kwa keja karibu kwa nyumba yake amwambie, ai, mwenyewe sikuwa na kitu, si tuingie.
Acha tulale asubuhi ikifika.
Si atamkanja na gold mine.
Goldman.
Hiyo mine yake sitalipa. Lakini wewe sasa umbebwa na senke ufikia tuambie msati yeye sina.
Skiza, this is what I'm gonna stop and this is what I'm gonna say.
Huyu jamaa atakupiga nyundo ya kichwa.
Stop them.
Sindio?
I've not followed them. Stop him.
This is all I'm gonna say.
Jama.
Kuna mademu wanaweza fanya hiyo kazi na hiyo kazi inahitaji mademu wako na nguvu.
Stop him.
Sawa?
Gani hiyo?
Kazi gani?
Hiyo ya kusema sijui gold mine unafika pahali.
Nguvu.
Kuna nguvu inahitajika hapo. Ska. Hata mimi ndio ni entertain mtu akona anani mtu ana do.
Nguvu. Mtu ana do. Oh.
Ita take time.
Ndio inataka nguvu.
Ati wewe ndio entertain mtu ana do.
Nimesikia watu wamechoka.
No, but all I'm saying, but kenye nasema ni kuna mademu wenye hiyo ni kazi yao.
Inataka nguvu yenyewe.
The same way mimi najua nikitoka kwa hii podcast naenda kulala juu kesho asubuhi nafaa kutuma vitu fulani zenye zinafaa kudetermine kama huyo na huyo atalipwa.
Uko job.
Una get? So siwezi ingiza mtu wa Bolt kwa nyumba. But there's that stereotype that ni oh madem, kuna maboy wanawekwa. Unajua hivyo?
Wengi sana.
Wengi wengi wengi.
So I hate that whole stereotype of, oh, we dame, kama dame, you can have all things working for you and you can. No, because all, even men, if you want to do it, you can do it.
Wewe unaweza kachali.
At this point, siezi. Nimewahi.
Ay, umewahi?
Kulikuwa na huyo, okay. Acha nitulie, acha nitulie.
Sema tu.
At your age umewahi. Wewe mwenye ameshinda na miaka 2 ama amekushinda na 2 years.
At my age, I think I have done enough.
We.
Okay, tuache hiyo topic. What I can say, we take another shot, alafu another topic naweza taka tu.
Thank you for stopping it.
Because you can never defeat. Huyu nimeargue na yeye the rest of our lives.
Ah, lakini wewe ni mnoma una nini?
I love you for that. Stick to that and you will be a very rich single man.
Thank you. And a single woman.
Exactly. Exactly.
And go back to your roots.
No woman wants to be 40 and single. That's what I know. Every man wants to be 40 and single.
Yeah, but
That's what I know.
well, have fun.
We're gonna let's do shots.
Have fun at that. Just like we said, the world is changing.
Hapo ndo mahali umenishindia. Things are changing, so you need to change with them. What I'm trying to mean, kwanza kama umeoa, usha fail.
Ushafail, ushafail mtihani.
By the way, saizi hata mtu ameolewa.
Kama umeoa, usha
Juu mi
Mtu ameoa.
fail.
nashangaa watu wameoa na bado wanatukatia. Mnafanya nini kwa marriage? Si mtoke tu basi.
Nyi mnapenda watu wameoa.
Nyinyi mnapenda watu wameoa.
Nani?
Eh.
Sasa ndo nakuuliza, Ska, mbona mnasema tunapenda watu wameoa?
Juu unajua yeye ushinda ameshape.
Ni ukweli.
Mbona mnatuambia tunapenda watu wameoa na sisi tunataka tu mstay na watu wenu?
Tuweke kitu tunaweza chapa shot mara moja.
Aya ni kitu inamwago kumwago lo.
I hope ana cancel out hizi parts zenye tunakula shop.
Asi hapa real red rare.
No, everything is real, raw and rare.
We don't cancel shit.
Mano bongo.
One thing, eh? One thing, eh? One thing, eh?
Pande.
No, take your shot glass, yeah?
This is my shot glass.
Haja kunywa tele anza kwanza.
Nilikunywa.
Okay, let's cheers to. Unajua tuna cheers kwa nini?
Cheers to
Ndio tukienda kukosana, unakumbuka, ah, scan beshte yangu. Let me.
Where's beshte yangu? Unataka kujitetea sahi mapema.
Okay, we're not okay.
siku moja ndawafanyia interview yenu nyewe wawili. Mimi ndio nauliza maswali mnajibu.
Okay, let me ask you guys something, yeah?
Kwa sababu
Let me ask you guys something, yeah? Mnafilaje juu ya Ruto? As you guys know, mi nakwanga side ya gava. Ha? Mi nakwanga side ya gava iko. I don't give a fuck what you guys are niko tu side ya gava.
'Cause you a bitch.
'Cause I'm a bitch. I will never call you a bitch because now Twitter people won't let me go.
exactly, yani Skazo angesema bitch, we.
You're a queen. You're a queen. Now let the Twitter people give me points.
Thanks for Twitter and thanks for Instagram.
Man, fuck them Twitter people.
Queen, sisi wa Rasta tunasema sister, mama anaitangwaje?
Oh, I almost.
Sister,
But okay, let me ask you guys something. Me,
Empress, Empress pande.
Skilo. Me, I'm good with the current government.
Empress.
Wewe unajua my thing about the government. Me nimekuwa like, I'll always be on the side of the government because ever since we started this Kenya, we have always been fighting the government. I think one way of making the government reach its goals, it's by supporting the government. You see,
If you can't fight them,
Support, join them.
join them.
join them.
So I feel like Ruto so far is doing good with how the dollar has gone down from
Yeah.
Ah, fuck.
Doesn't it sound suspicious?
why?
Unajua mi kitu
Because that doesn't come from him, it comes from
There's Kenyan people who've been earning from
dollar.
jobs that are not from Kenya, and he just noticed that from Remit and whatever. I don't know if it's Remit or whatever. Hiyo kufinya laptop unapata pesa, and when he noticed that, that's when all that came crumbling down.
But it's not him. It's not him. He cannot control shit about the whole thing.
Trust me, he can.
He can't.
ni wa China wako holiday fulani hapo yao.
Bro, nothing. They can't. You can't control how much dollar is in your country.
Do you know what?
You know what controls it? Your economy.
Ska, since you seem to really support these guys, what have they done for you?
It's not what about.
No, no, no. What have they done for you as an artist, as a Kenyan artist, as a Kenyan citizen?
Well,
What have they done for you?
the dollar has gone down.
Mm-hmm.
One.
You earn in dollars. That means you earn in dollars.
No, okay, that it doesn't mean anything.
Perfect. So everyone who earns in dollars, that's discredited.
It just no. You have asked me a question. Let me answer it.
Answer it.
Yeah.
Sawa.
My thing with the government, yeah.
Iko live.
I'm always like, every time government imeexist tumeshinda tukifight. But when kuulize swali, if right now you have like a company na umeemploy hawa watu wote na wewe ndo tumekuelect ukuwe leader wetu, one of the things zitakufanya ureach goal zako ni hawa wasee wakikusaidia na wakusupport, wasupport values zako, thoughts zako na plan zako. But if kuna wase watakufight, hiyo itakuwa one of the reasons why your things will go slow, because usahau kuna masenate, kuna magavana wenye si kusupport, so unaweza ambia msee afanya kitu afuck up, unanifeel? So mi idea yangu ya government inakwanga, for once, let's support the government always. Ikifika saa ya election, if this nigga never did what we wanted him to do, let's take someone else. And let me finish. One thing I like about what's happening in Kenya is every time we have an election, yeah, the number of people who are not voting, hiyo ndio ikifanya nini, kiongezeka, and that's a good sign.
Ami si voting hata. Sika unajua hata niko na kuuliza.
Ska, all I'm saying is there's something called impeachment.
Yeah.
This nigga, I'm sorry, but what has he done for you? That's the same question I'll ask you twice.
There's opposition. Opposition has been really quiet after maandamano and they cooled down. And when they cooled down, raia walianza kuongea na wakasema, unajua nini? Umse bedhe atufanyii shit. Alikuwa anatuambia, oh, Hustler Fund, oh nini, oh nini nini. Si angeacha basi Fuliza iendelee. 'Cause why?
Yani in short, Skari, kama unauliza, unacheki kutoka huyu jamaa ingie gava.
Angeacha Fuliza iendelee. Juu, to be honest, Fuliza ni the same thing na Hustler Fund.
Kuna kitu ishai happen kwa life yako ukasema, "Ah, thanks to the new government," yani
Hey, thank God for the new, yeah.
Listen to me, bro.
hata moja tu.
Let me
Nothing, bro.
Wachana story ya dollar, anything tu
tell you something.
Consider what he
yani.
Dola is one of the points, but do
did as a deputy. Oh, if there's anything he had have done.
Dola ya control hata yuko bro.
you know the funny thing?
Achana dola, pia nasema hata as deputy,
Wachana dola. Hati uende kwa M-Pesa una withdraw, uende kwa
Do you know the funny thing?
you're being checked out.
bank, ubuy nyanya, kuna
Do you know the
We have
kitu ushai do?
funny thing, Skilo?
eyes on us. Fuck that shit.
Unajua, do you know the funny thing? You have nothing good to say about any fucking government. And that's a question mark. Bro, remember.
But at least I have something to question when I have opposition standing out and standing up for me.
Remember. No. You have so we are the problem. Then we are the problem because we are the ones who are electing these motherfuckers.
Perfect. Yes. Yes, we are the problem.
Jumi
But this is the thing, yeah?
We have never refused to the problem.
This is the thing, yeah? This is the thing. We have never, ever, ever in our lives kusupport government yote. Skilo, wewe ni mjaka, mimi ni mjaka na tunajua kitu for sure.
Hata mimi,
mimi hata nishai vote once tu kwa life yangu.
Unanifeel?
Na sitawahi vote, sijui.
So, sikia.
If you simama president nitavote.
Bazu, bazu. Hiyo ni question mark. 'Cause idea yangu ni if I'm the leader, if I'm the leader, if I'm the leader, I need you guys to support whatever thought niko nayo.
hata baba angepa
'Cause funny thing, plan zote zinakwanga right. That's the funny thing. Kuna msee atakwambia nataka hii barabara itoke hapa, bado itafika kwa road.
But then we need more than 5 years basi.
And you need your people to be with you on the same page.
Ndio maana Dubai iliwork.
Skadi.
Juu Dubai bado ni kaa wetu.
Unajua kwa nini Dubai iliwork?
Lakini ameishikilia for long.
Unajua kwa nini Dubai iliwork? Dubai ina multipartyism. Second, Dubai ina msemo mmoja wa kusema. Kuna kitu inaitwa good dictatorship. Ile mi nasema, mi tu ndio husema, lakini mimi ni msemfiti.
Wewe ndio umebeba hiyo vision, tumekuamini.
Mimi husema, lakini mimi husema vifiti.
Mi nakushow kenye pali tunaenda ni tunaenda kwa kama North Korea.
No, never.
Ah,
Hakuna siku.
Na tulia.
bado hatuwezi fika.
Can never. This is the most democratic country in Africa.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? As much as tunapiga kelele, umse anadu kenye anataka.
Nani?
Every president has been doing that.
Anaamka so no.
Come on.
Ska. Ska.
Every president in Kenya has been there.
Anytime this person wakes up, we've given him power, enough power.
I hope Ruto, you are seeing who's supporting you, man. I need your fucking money.
I get right.
I'm in this bitch.
I'm quiet. No.
Ruto, Ruto, I'm with you, my nigga.
Thank you. You're a good person. You're a good person. I love you.
Ruto, my name is Ka.
Mwah. Charlene Ruto, you're my G.
Tano tena.
I love your forehead.
Ruto, tano tena next year I want you.
On a low sky coming through now, tano tena.
All I'm saying is we need a government that can stand with like the citizens.
Yeah.
We need someone who can say, enyewe mnateseka kwa sababu ya hii na hii na hii, and this is how I can sort it out.
Okay, ukiongea tu na ni nani anaweza do hivyo?
But
Do you think Raila could have done that? That nigga was 78 and
Na.
listen, just listen.
yeah.
Just listen.
Do you think Raila would have done that?
Ngoja tusikie.
Kama si Raila ni nani tuambie?
Bwana, do not mention Raila, bwana.
Sema, sema, sema.
Si unaona hiyo sasa yani
Evi
Sema, sema.
kama
nimenyamaza.
No.
aya to show.
No, I don't think Raila would have done that, but I don't think
Have you just said that?
Thank you.
I love Raila.
Have you just said that?
Yeah.
Ebu rudia, you don't think what?
No, Scar, shut up.
Oh my God. You are a cancelled.
Listen, listen.
Sasa tunakucancel.
You're a cancelled Luo.
Raila, listen, I'm Luo. Hey, yeah,
Yeah, you're a cancelled Luo.
Tumekucancel lo.
You're a cancelled Luo.
but the daughter would have.
The daughter demakachie tana kufueni.
I love you.
Okay.
Listen.
Inakuwaga hivi.
Skiza, mi nasema tu Ruto hangefanya kenye tunataka, to be honest, because he had already seen like everything.
Raila.
Wachana story ya Raila. Risasi imebaki ngapi?
Anaku risasi blank.
Na ni ya kupiga nani?
Hii risasi itachapa nani?
Blank the black
Dingo.
Mtu anaongelea
anaku.
Kama risasi imebaki moja itachapa dingo.
ufala.
Sasa sikia, acha nikwambie.
Rubber bullet.
Kwanza mara ya kwanza mlikuwa mmesema tunataka kijana. Mkapatiwa kijana. Huyo kijana alikuwa anataka Uhunye. Uhunye aliwasaidia?
Heri Uhunye kuliko Ruto.
Alikuwa kijana, si alikuwa
Unyo mwenye alikuwa anasema mkate
Woi!
kijana.
ni 250.
Woi, heri Uhunye kuliko Ruto. Heri Uhunye.
Man, that nigga.
Uhunye, Ruto ameingia hadi huko chini, hadi kwetu.
Aya, mlikuwa mnataka mzae mkapatiwa Obako. Obako aliokolea.
Sisi watu wa magendo. Chini.
Obako ndiye aliokolea hii country, the only president.
Aliokolea na nini?
Alirudisha dollar to 60 to 70.
Mimi Kenya naweza waambia Obako
83.
By the way, feeling
aliokolea.
83.
Evi,
Man, Kenya mnafaa mjue.
kazi unacheki
usichukue
Sikia,
politically.
nikikula.
Kenya mnafaa mjue Obako aliokolea ni Kenya hatukuwaga na kitu inaitagua loan.
Ile
Tulikuwa na kitu inaitagua harambee. Tangu ya mzae. Si unakumbuka mzae, unataka kwenda Mayolo?
Yeah, true. True. Moi.
Bwana harambee.
Harambee, yeah.
Saa hizi tunachukua loan kila hiyo ni historia.
Sasa mi political view yangu
Paybill, paybill.
Tulia.
inakuangaje about maliza.
Tulia. Hiyo ni historia huo mzae huyo, si ndio?
Sai kuna paybill.
So mkakuja mkateka kijana, kijana akakuja, kijana mwasaidia nani?
Kibaki.
Hakuna.
Anakum.
Haya, huyo kijana bado alikuwa na huyo mzae,
Hey, baby girl na fund.
Aya, hustler, hustler.
mkamchuja. Asla akakam, amewasaidia nani?
Fine fine anakum.
Sasa sijui mnatakaga nini. Ni either mtafuata urezo yuko, mpende musipe.
Ndo nakuuliza difference ya Hustler Fund na Fuliza ni nini?
Eh. Hmm?
Difference ya Hustler Fund na Fuliza ni nini?
Jina.
Ama na Tala.
Yenyewe watu sisi
Jina.
Zote ni
Difference
hatunanga hiyo
malon,
ni gani?
knowledge.
Difference ni jina.
zote ni loan tu zikwende huko.
Ni
Sasa
Hapana, mi
jina tu.
hatuzitafutagi.
sina Hustler Fund, sina Fuliza, but I know of it. You can try and Fuliza on my phone.
Alo.
But all I'm saying is
Manze badala ya hizo ungetuambia check ni nini?
Mea Fuliza ya
difference. Now, what's the difference between Hustler Fund and Fuliza?
ni credit tu.
Badala ya hiyo ungetuuliza check ni nini? Hizo vitu kaa hizo.
Lakini sasa ile opinion yangu ya politics ya Kenya, mimi nasema unaona
Si hizo ndo vitu si upata.
Comment on the government's posts and they will get ideas.
Obako. Obako ndio the only president ile time alitoa Moi alichaguliwa rightfully, ile yenyewe vile kura ilisema ndio ilifanyika. Pia Obako kuna changes alimake, yani ile unaweza angalia
Sama.
Barabara, alijenga barabara, alifanya nini?
economy nini, unaweza angalia after Obako hapa hakujai kuwa na form
Huyu msee amefanya nini for the past 2 years?
You know the problem with Uhuru, man.
yoyote.
Uhuru, me I thought, unajua mi musema difference ya Obako na Uhuru nini? Obako hakukuwa na do, lakini vitu zilikuwa cheap. Uhuru kila mtu ana do, lakini vitu ni expensive.
Expensive, yeah man.
Lakini kumbuka hiyo ndo ina reduce value ya do yenyu. Juu yeye anaenda anatoa mado huku ndani, lakini haielewani na wapi huko kwa makantri zingine. Unaona, inapata Kenya kuna mado, lakini unapata huko country zingine zinashindwa, mkonaje do na tunafaa tupi huku I make sense.
Huku nje mnatufund. Tunawafund, sorry.
Una, tu sisi ndo tunawapea do, lakini ndani ya Kenya mko na do. So ali reduce value ya do yetu Uhuru. But sasa another problem with Uhuru ni nini? Uhuru habelieve kuna mtu ulala njaa.
Ai ndio.
Unacheki? Hiyo ndio ilikuwa tu baya yake. Habelieve kuna msee ako mahali amelala njaa. Mimi si juu msee mwenye anaulizwa how much is bread? Anasema 250. Si wote tuna 50 bob or 60 or 70 bob.
How much is bread?
Unaona?
Oh, umelala njaa.
Never, never, never. Big shout out to my parents.
Okay, cool.
Oh,
Sasa Ruto anajua mtu analala njaa na bado anataka huyo msee aendelee kulala
mimi nisha.
Wallahi.
njaa.
Unaona Ruto? No. You know the thing with Ruto is let him finish his term and we'll know what he did. And we will improve from that.
As a femme in the, as a femme
Yeah.
Na huyo msee mwenye
in the, as a femme, as a
But
analala njaa
femme.
Ruto, I'm for you, my nigga.
atakuwa amekufa.
Always man, always support the government lenye ina run.
Bitches.
Wewe kuna kitu nilikuwa
Bitches.
I'm with the
nasema as the fem.
Joey Badass.
government. You heard her.
Ruto wangoje kidogo.
Send your guys. You know who to.
I am with Scar. I'm with Scar. I'm with Scar.
I'm not with her.
Oh, all I'm saying is,
Mi by the way, mi preso natambua.
Mi niko na Riggy G.
let me ask this question.
Mi preso natambua.
Museveni.
Ibrahim Traore huyo.
Scar.
Sika unauliza swali hapa
Huyo ni wa Burkina Faso huyo.
Scar, this is something
na
Unajua huyo Traore?
from the guest.
Eh, huyo ndo mtu.
How do you find music out of corporate, out of us having to dictate what you guys are doing, having you guys dictate what you're doing?
How do I?
Nakumbuka kuna time yenye unajua pia mi nilikuwa nawasikia before even radio, before anything.
Yeah.
How do you guys feel right now?
Eh, buru dia kam tena.
What I can say is Wakadinali is different because the difference between us and other, yeah, Rongrende is different, yeah, because the difference between us and other people, we don't have the same fears.
Wrong Rende as a whole. Oh, Hakim needs to fix this.
You see,
Okay.
Kim, come and check this mic,
Yes.
I think it's done.
man.
I don't know.
Hebu come and check it. Oh, yeah.
unasikia tu po ukitaja Hakim, kitu kidogo
So unasikia the difference.
No.
Hakim, Hakim, Hakim.
Sikia.
Is it okay?
Ina take.
Hi.
Unaisikia Hakim?
I think anataka isimamishwe, si ndio?
When I grow up I want to be Hakim.
Hakim, iko poa, una receive.
Check Hakim kama uitani hivi
Glass
Thank you, Avi. How are you? After 20 years of not meeting you.
nako iko na wobbling.
Kama unaona hizi usichana.
Ona sasa hivi.
Sijaona Avi for the longest time.
Anataka niingie hapo.
Acha ni high five.
Now David is starting to become dick.
Sasa una meet nika umemeet leo.
Now David is starting to become dick driven here, man.
Ina pick. Okay.
Tulikuwa tunaongea about nini?
Nilishakuuliza. Kwa venye sisi like the way sisi
Kuna swali ulikuwa unauliza.
Oh, I was talking to you about corporates with Wakadinali.
venye
As you have seen, sisi na corporates, it's different. I've had a different approach personally with corporates. And what I've realized, kumekuwa na a lot of projection in corporates. Ile design, wewe unataka niogope kenye mimi naogopa. I mean, wewe unataka niogope kenye wewe unaogopa.
kenye mi naogopa.
And that's the worst thing. Mimi hata wase wangu wananijua. Mimi ukikaa mkuniambia, "Oh, Scar, tutadedi kufanya hiki kitu," I'll tell you, bro.
We can't be two people fearing the same thing.
Hatuuziwi uoga.
Hatuwezi uziwa woga. So nikakam kurealize hii kitu. Kumbe the big guys in corporates angaliangi hii nonsense. But si wa katikati ndo atakama ambia, "Oscar, don't say that, don't do that, don't ask that."
The middleman.
The middleman. But the big guys, because funny thing, if me I'm talking to someone, I have to talk to the big guys unless it's my manager. No, because even I can't talk to you.
You can't talk to me.
You're one of those people wataniambia, "Oscar, don't say that. Corporate will drop you, Oscar."
Me, I've never told you that.
Oh, you've showed me that with your fucking face. I did, "Oscar, don't go there. You know, if you go there, the corporate will fuck up." Now, but when I sit with my fellow gentlemen, yeah? When I sit with my fellow gentlemen, listen, listen, 1 minute.
But to be honest, yeah.
When I sit with my fellow gentlemen, the top at the top, wale wa corporates, yeah? Wako like, "Scar."
The ones who call the shots.
No, no, no. Wanauliza, "Scar, what's next?" Anauliza ile Kenya nilifanya. Wanauliza, "Scar, what are you planning? What's next?" Lakini when I go with this, so katikati, "Oscar, you know last time, you know last time, what you said didn't sit well with us.
So you're meeting me. But you said some things and it didn't sit well with me.
Oh my God, now when you do that, corporates won't like you." But nikikaa na mabazo ananiuliza, "Scar, what's next?" What I hate, Jin, one of the things that I hate in my life inaitwa projection.
So una
Unanipata? Don't project your fears to me.
mm-hmm.
Because you fear a lion and I don't fear.
Which lion?
Wewe unaogopa lion at the corporate. Wewe unaogopa lion na mimi siogopi, usinifanye niogope lion. Tutashindwa kupita hiyo lion. Come on. Tuna need mmoja wetu mwenye anatuambia, "Fuck that lion."
Eh.
Si tuna eh? Unaona? Sasa hapo ndo mali mimi nakwanga na corporates. Alafu another thing. Wakadinali tumeshindwa kupata kukuwa cancelled. Kwa nini? Our biggest reason kwa nini people cannot easily cancel us ni kwa sababu every time si hutoa ngoma, we call no one, we ask no one, we talk ati three piece tuma, we don't do that thing.
Email hakuna, sijui tuma 3 piece, fanya nini.
Unanipata? Hiyo ndo reason tumeweza ku rise above.
Mm-hmm.
And another thing nika realize, business always wins.
What people are doing, yeah.
Unaona hata ukiwa mnoma aje kurap, business itawin. Kwa nini? Siku yenye utaisha, ile biz bado itabaki na tafuta mtu mwingine kaa wewe.
Yeah, man.
Unanipata?
Kweli.
So if you are an artist no create business yako, haitaisha. Nikwambie example, Wu-Tang Clan mpaka wa leo wanauza merchandise.
Kuna matisho zao nini kila kitu.
Lakini hebu niambie wase wengine, wase Wu-Tang ni nini?
Hadi kuna mtu anavaa utang, najua hata utang ni nini.
Lakini hebu niambie wase wengine, tuseme big names, akina LL Cool J walienda wapi?
Nalamba tu malips.
Akina sijui Eminem walienda wapi?
Pande.
Akina sijui nani walienda wapi? Business always wins. So ukijiekanga position as an artist ya business, you'll always win. That's why Wakadinali tuko na nini? Wrong where, wrong experience, wrong don, those are nation.
Wrong Don. Ponde. Unajua huyu Atieno ni nani?
You feel me? So
Yeah, man.
Atieno Stacy.
ukiweka business always uta succeed. Unanipata?
Aya.
Utaweza kubeat like life ya corporates. But corporates ni poa kama unadai do ya haraka.
Yeah. Na kama unadai rapo.
It's cool. Oh, what is rapport?
Connection, yani ufala tu hizi za corporate.
Skilo.
Si ni connections.
That is ka unadai. That is ka unadai.
Lakini sasa
Ndio tumesema kama
What you don't need.
hatudai.
unadai.
I've never been in that
But
Yeah.
position.
another question.
Na hiyo ndo kenye tumekwambia hiyo rapo ndo Wakadinali hata wako.
Mi siko huko, mi siko huko.
Hatudai.
Mi nimeuliza tu.
Lakini mimi nadai rapo ya Mwalimu Recho.
I've known, mi najua hiyo mambo. Hey, Skilo.
Si ni rapo.
Acha nikuulize swali lingine Scar.
Wewe na Mode na Modesto.
Skilo. Acha niulize hii story ingine tena.
Mm.
What is the difference between Victims of Madness na sahi venye watu wako hapa juu ya hype?
I have not.
Ati?
Hajakuelewa.
What's the difference between Victims of Madness ama people who were there before?
No, kwanza kumbuka Victim of Madness, that's an album.
Victim of Madness ni album. Sasa unauliza kialbum ama
I know Victims of Madness. I can sing for you every song word for word. But all I'm saying is, what's the difference between Victim of Madness and the newest album ya Wakadinali? What's the difference?
Every No, kwanza wacha nikwambie, every time kila kitu lazima zinaitagwaje evolve ama
We can never talk about that. Because it's new, bro. We can't.
No, but I feel like, wacha nikuwe honest, kuna wasee sahi wako hapa juu ya hype.
hai.
Kuna watu walivaa shati ya maroon. Si ndio? Maroon. Maroon.
VON?
Niko na picha. Please.
Hakim, because you love me too much, please put that photo when
Nitaiweka hapo chini.
Ah, peleka Hakimu
I'm wearing that t-shirt.
Endelea, endelea.
nipigie namba ya mwisho hii.
Lakini kwani goshodo wako? Si wewe endelea bro.
Hii namba imenicall kama ananitafuta kama.
Connect, connect.
Mm? Hakim, please put that t-shirt of me wearing a shirt going to school in a maroon shirt, telling people I know Wakadinali.
Hapo chini. Okay.
Yo, that was your favorite color.
What's the difference? No, it wasn't
But
What's the difference?
my favorite color. What do you mean? They were my favorite artists.
What's the difference?
What's the difference between then and now?
no, you've said about the colors, the maroon.
You know
Not the colors. I'm talking about the
Hiyo swali yako unajua.
you're asking us about Wakadinali's business and
music. I'm just asking. No, I'm just asking between Rongrende, you guys have evolved. Sindio? Sai, definitely, so many people would want to associate with you now just because you're Rongrende, Sindio? But back then, you were Wakadinali and Rongrende at the same time, but people wanted to associate with you as who?
Wakadinali.
Wakadinali.
Wakadinali. But now they want to associate with you as Rongrende. What's the difference right now?
Okay, the difference right now, Kenya naweza sema for a fact, tumekuwa better na wale wase wenye wametujoin, unaona? In terms of art, in terms of management, in terms of thought process, in terms of our personal life. But there, hapa hivi kote, Kenya yu matter sana ni personal life. Hiyo ndio kenye sisi ujali. Unanipata? Mambo ya mziki, business, hiyo ina coming second. But si make sure like everyone in Rongrende ako fine. The best we can. Unaweza pata mwingine hayuko fine, but we always do the best we can.
Mbona ni point? Mbona ni point?
Hayuko sawa.
Wa, hata mimi. Tuko sawa Skilo.
But we always do the best we can.
Hatuko sawa, si ndio?
So that's that. And I would not like to talk about Wakadinali. Okay, Rongrende is cool because
I hear you. Rongrende, not Wakadinali.
these guys are in Rongrende, so they can say as much. But Wakadinali, I'd like to put it aside because I don't have, I'm just a third of the information, man.
Cool.
Lakini unajua mimi naweza ongelea Rongrende, nikaanza Rongrende huyu anatulala.
Yeah.
Rongrende imekuwa bado, Wakadinali ikikuwa kulikuwa na Rongrende tu, lakini
Fact.
Very true.
sasa saizi Rongrende iko juu sasa. Na realize kumbe huyu mtu alikuwa anatuduia hivi pia ni rapper. Huyu alikuwa anafanya hivi anaweza dance yani.
Kenye nasema ni unajua venye watu wana associate na Rongrende sahi ni juu kuna Wakadinali. So there's so many fake people coming in just because.
Fake people like what do you mean? Fake people.
Hakuna mtu fake kwa Rongrende.
Ngoja ngoja tuambie fake people.
No. I'm saying, not saying fake people.
Watoto wa Rongrende wanajulikana.
I'm saying there's new people, not fake people.
Mpatie nafasi hapo.
There's new people coming in.
Yeah. Oh, good for that correction.
Thank you. Sorry. Sorry for making that. There's so many new people coming in just because there's Rongrende and there's Wakadinali. So because there's Wakadinali, people are coming through Rongrende just because there's Wakadinali.
But what do you understand by what?
Okay, exactly nikwambia hivi nawezekana naweza jibu.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja. What do you understand by Wakadinali and Rongrende?
Ebu niambie Skilo. Ngoja, alikuwa na ngoja kidogo.
Okay, nikushow hata swali unauliza si ya Wakadinali na Rongrende. Hiyo swali yako ni ya Wakadinali na Zoza Nation. Rongrende ni hata stage ya nduthi yenye huko Tasi au ni Rongrende.
Nielezee tafadhali, labda pia mi ni news tu.
Kuna majeshi wako huko Kongo ni Rongrende.
Ni Rongrende.
Kuna wase wako Coast ni Rongrende, yani hadi kuna stage ya bus Rongrende, kuna mat za Rongrende. Zoza Nation ni business. Ya mimi Sudo Kata na Wakadinali.
So I think hiyo ndio kitu tunafaa kuunderstand as people.
Hiyo ndio ukishaget hivyo sasa utajua Rongrende. Hadi wewe ni wrong ndio maana unaweza tuhandle sisi watu.
Can I say Rongrende is a movement ama?
Ni movement, ni
Yeah.
Yeah, 'cause I think kunafaa
Yeah.
affiliation, yani.
kuwa na ile understanding ya
But Wakadinali hao ni artists.
Wakadinali ni watatu.
Ni wasanii tu.
Hiyo ni hao ni ma-artist, hao ni wasanii.
Wasanii watatu.
That's a group of artists. Alafu Zoza Nation hiyo ni bizman, hiyo hata
Alafu mahali Zoza Nation,
Hiyo ndio ina
ndio
tuseme Zoza, nikwambie hivi,
take care of Wakadinali, Sudo,
Okay.
Zoza
Skilo, Kule, Kata,
inaleta manziwa.
Nation imesign Wakadinali na Skilo na Katapila na Sudo.
Kilo na
Alafu Rongrende.
Ndio nimekuambia it's a movement.
Rongrende ni wewe na huyo ni affiliation.
Rongrende ni affiliation by blood. Like mimi napenda their ways, I will roll.
Yaani kama unapenda njaro zetu we ni wrong.
You know what? You know why I wanted to ask that question? Because most of us don't understand the difference between Rongrende,
Yaani ukweli si wase wengi uget lakini.
Yeah, Mzoza Nation, yeah.
Wakadinali, and Zoza Nation.
Yeah.
That's the only reason why I asked that.
Okay. Wacha nikupeleke kwa hiyo point. Unajua kuna kitu inaitwa Mau Mau uko fulani. Si ndio? Hiyo ni hiyo movement. Lakini ndani hapo kulikuwa na Kalamashaka,
Kalamashaka.
Wenyeji.
wenyeji.
Okay.
You get?
Okay.
So that's Rongrende.
So me, I'm just asking from a point of view of, as much as I know maybe the inside view of hizi vitu zote, kuna watu watafeel kama Rongrende ni Scar, Sewersydaa na Munga.
Bas, yeah. Hao watu.
Si ndio? Hawajui Skilo, hawajui nani, hawajui nani.
But hao watu.
Ndo nimesema, ndo nimeona nimeuliza. Kuna wase wanajua hiyo ndio Rongrende.
Lakini kwambie kawe ni Rongrende na unajua Wakadinali na ujui Sudo, wewe si Rongrende. Unaona?
Nitakosaje kujua Sudo?
Ah, sawa unamjua jua ni Rongrende. Hakuna Rongrende ajui Sudo.
Unataka kutudhigidha wewe.
Wewe acha kutudigida wewe.
But wachana na hao watu wengine, achana na hao watu wengine.
Nikuulize swali.
Wewe mwenyewe umejua tayari, si ndio?
Eh.
Na Kitu Sewer anatoa album.
Good. Spread the gospel.
And everyone
Kitu Sewer anatoa album, everyone knows Rongrende.
Acha niende nisikize Willy Paul.
Rongrende wanajua Kitu Sewer anatoa album.
Acha niende nisikize Willy Paul.
Si unacheki?
Kupenda kwako.
Na shoti moja baba.
Skazo, Rongrende wanajua Kitu Sewer anatoa album.
Kupenda kwako. Ndio maana tumekuambia tutai kwenda kubega ti sijui kampuni fulani tuchezee ngoma yetu.
Makaliman. Do you know about Makaliman?
I know Skilo about you guys.
Wewe ni wrong ponde, sawa ni Rongrende, lakini wewe bado si Zoza Nation.
Very bad. Eh, bado siko Zoza Nation.
Labda kuna shughuli ukipiga utaongelesha huyo akimbebi wako muongelee.
Kimbibi.
Uingie.
Can I ask you?
Hakim, unaona venye nakuwa
Okay, wacha nimrudishe mahali. Cheki.
Umetaja Kim sawa.
Wacha nikurudishe mahali. Tuseme kama ni this year tuanze sasa ndo wasanii wetu fulani wameanza kusikika mbali mbali. As in kama ulikuwa unajua mtu kama Katapila.
Wasanii wenu. Eh.
Na Katapila ulikuwa unamjua akiwa separate, lakini venye aliingia Gazoza.
Eh. Nilijua Katapila before kuwe separate.
Unaona sasa tunakuambia wasanii kama hao.
I knew Katapila before separate.
Ndio tunakuambia wasanii kama hao. Sasa Zoza inawatolea wasanii kama hao. Skilo, Sudo,
Kata.
Unajua kuna kijana fulani
Kata.
Kitu sio.
anajifanya ako kwa simu.
Hey.
Ska, naomba unisaidie.
Wewe sikia si kijana, huyu ni mzee of late.
Sawa, mzee fulani anajifanya yuko kwa simu.
Atiskade amechange.
Mazoeano.
Usilete mazoea.
This 23 hour.
Hapana, nilijua kina Katapila before
Ni sawa, lakini
Eddie.
kuja hata Zoza Nation.
nakwambia sasa hao ndio wameingia kwa biz sasa, ndio naona lazima utafute Zoza Nation ndio upate.
Ndo nimesema, ndo nimeuliza hii swali very simple. That was just for clarification.
Na nani wameleta watu kwa biz? Zoza.
Ndo nasema that was just for clarification. Watu wajue difference ya Rongrende, Wakadinali na Zoza Nation.
Hao watu wanajua.
Hawajui?
Wewe ndio hujui.
Lakini wase wengi hawajui.
Wewe ndio hujui.
Zi, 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 zi.
Be familiar, be familiar.
Let me tell you for real, people don't know the difference between Rongrende, Wakadinali and Zoza Nation.
The people you interact with.
Trust me, I would interact with people who know the difference of this, but the masses wouldn't know the difference.
A feminist cannot know that.
Wase wengi Ska.
Unadhani unaweza kuwa feminist na kuwa African woman original?
Never.
Acha nikule crisps zenu.
Unajua hata si zetu ni za nini?
As long as ni pesa yenu.
The wrong clips.
As
Hizo ni
By the way,
long as ni pesa
wrong ways.
umesema kitu right.
zenu.
At least ukule crisps na ujue where a woman belongs.
Na woman hata.
Sawa.
Imagine nimewaachia. You win.
You know where I think a woman belongs? A woman belongs to no.
Respect. Kwa respect hapo, kwa heshima mwanamke mpatie na service zake mimi
Mimi nimechange views zangu because sex work is work.
But me, I respect men.
nampatia.
Let me be honest.
Hebu sema.
But you don't. Yeah, I know you.
Feminist don't.
Feminists don't.
I respect men.
Ah, lakini si umesema pia ni feminist. Mbona una ni attack feminist mwenzako?
I'm sorry, I'm sorry. We are attacking these two guys.
Sorry,
Kama mnatuattack nini?
Si ucheze na chama yako.
Ni muende mnyore kama mmesimama. Muende mnyore kama mmesimama taamini
Anasema huku na kule, shika pata potea.
Mwanamke abaki pali yake, mwanaume pali yake.
Lakini si unaona akiwa live mbona
No, sasa hatuwezi enda na hiyo
Kwa nini?
tunarudi tena hapo kwa wanawake na
ideology.
Kwa nini?
wanaume?
Sasa hatuwezi rudi na kwa sababu times have changed. Umesikia? Hebu ulisemaje?
Time ikichange inabaki imekuwa kama saa 3 saa 4 ndio inakuja.
Times have Sahi ni saa 2.
Lakini nishaishindagwa, wewe
Hiyo ndio time imechange, lakini ndio nakwambia hiyo hapo ndio
Ati sasa ni saa 2.
nikuulize sahi,
time imechange, ilikuwa saa 1 ikafika saa 2.
Bado time haija change.
nikuulize swali,
Ilikuwa saa 1 ikakuwa saa 2.
Niambie Skilo.
tuseme nikidate dem mwenye ana kichele anateseka huko Kayole.
Ana?
Hana pesa.
Kichele yani ana pesa.
What is kichele?
Kichele is ganji pande.
Okay.
So
Pande.
that chile has no ganji.
Pande.
Pande.
Lazima mapesa.
Lakini unajua niko na mdema kwa Kayole, nataka kuja hapa nini Bisenta huku kwetu.
Uko
Ah, yani ilongekana hypothetically.
Hapa Riruta.
Hypothetically.
So huyu demu wa Kayole si ataniambia nimtumie hata ka so mbili ama pancha control fare.
Eh?
Tuseme mimi ni wa kutuma fare, niliachia hiyo tabia 2022. Lakini
So mbili.
Autumagi.
tuseme kitambo so mbili ndio kuna yenye hata
So mbili.
Tunasema tu tuendelee.
utisha chwani ya nduthi akishafika stage ya fedha na itisha chwani afikishwe.
Kwani wewe utisha how much hadi wewe ufika hadi how much?
Wait. Acha niulize hii swali. Sasa nikaachana na huyu dem mwenye anateseka kwao, nimeget dem kaa wewe mwenye ako na dinga yake ana operate.
Wewe ujilipia how much?
Sasa utaniitisha ngata?
Walai
Ah, huyo.
Eh.
chombo tolo.
Juu ya nini? Juu anakaa mkukudishi ama?
Ya nini sasa? Si ulibai gari, si ukaa mtu ujilete kwangu.
Shida nini unalipisha nini anakaa mkukudishi ama?
Sa nakutumia tao mbili uweke mafuta ukuje kwangu.
Kani hiyo niko sawa. Mimi hata naweza tuma mo.
So nimekuja na gari yangu ndio nitumie mafuta yangu.
Mimi tungu hizi.
Si mimi niko na gari yangu, naweza tuma hata dere wangu akukujie. Acha nikutolee hiyo clips.
Mtume. Haiwezi.
Aki wallahi.
Mimi ni feminist.
Lakini Jing, you are one, uko inaitwaje mtu wako tu sa inaitwa?
Ah, unacheza pande zote.
You are two faced. Juu bado unatuambia una job na bado nikutumie fare shida.
Uko na gari mpaka umeendelea hivyo.
Hapana.
Tena nikutumie ngata.
Star, mi nimesema tu siwezi, nilikuwa nimesema in the beginning.
Beginning.
In the beginning. In the beginning. I had said,
Put the mic towards you.
hey, unani betray Evi.
Ah, nani hivi anapenda tu vile unashikilia mic kama ponde ponde. Hebu bring it closer pale. Hello.
Cha, utalipa.
Okay, so ndio hivi hata by the way, umenikuja kwa hiyo
Wacha ongee.
Mi
point.
Ah, wewe jibu hiyo swali eh.
nimesema tu, I feel like if you want me to come to your house, jaribu ugaramike, una get.
Sana na mmenyamaza hapo.
Hata kama sikiza,
Why, kwani don't you want to come to my house?
What if I'm to come to your house? What if I'm to come to your house?
si nimeongea mkiongea, ska.
Okay, sawa.
Skilo, nimeongea mkiongea hapana.
Jibu.
That's why I'm saying, kama unataka nikuje kwako, si you just try and
Wasikiza.
How much?
I'm not talking about how much. Naweza kuwa huyo mtu wa 50 bob.
How much?
Maybe mi si wa 50 bob.
Na mimi
Unaona kwa nini nimetaja so
Ah, wacha na bonge.
nikikam utanipea?
mbili?
Wacheni abonge, wacheni abonge.
Nataka 50 bob.
Nimetaja so mbili ukacheka
Ngoja
Mimi
juu unaona wewe si wa so
bonga, bonga Lili.
utanitumia fare?
mbili.
Nataka 50 bob.
Wewe Lili, hebu maliza, maliza, maliza kwanza.
Ah, nikikam utanitumia fare?
Unasemaje ende?
Sio ndio umedecide ukam.
Me I'm using.
Ngoja, ngoja malize.
So mi
Yaani unaona mtu anafaa tumie doni huyo mwenye ana so mbili. Wewe umebai mpaka gari unataka ngata. Kichwa chako ni mzuri Nyikiwa.
weka hiyo mafuta.
So mi utaniekea mafuta?
Ulu wako wala.
Kwa nini?
Sina kuja kwako pia mimi.
So
Kudu?
Si times zimechange.
utanioshea nguo? Aya, au usiniekee mafuta, utanioshea boxer?
Kwako?
Kwako.
Kwangu.
Eh.
Na masabuni yangu.
So hii do tunaireplace aje?
Ah.
Hii do ndio nataka kujua tunaiqualify.
Tuonge juu ya do.
Hebu nikuulize, you as a provider.
Sasa ndo maana tuenda mbali, wewe mwenye umekuwa feminist.
Eh?
Unasema hivi.
Ukishakubali ni provider, tule ukikubali ni provider.
Oh, so unajua mimi ndio provider. So basi shut the fuck up.
Exactly.
Nyamazanga. Ukiniona napita, eka red carpet.
Siwezi, wewe.
That's why ndio nakwambia hivi. Sikia, sikia Skilo.
Ah, kazo mwingine basi.
Mbona mimi? Basi huyu.
Ah, kazo.
Basi
Aya, sikia. Sikia nikwambie.
Mi hapana.
Unajua tunarudi kwa ile point ya nini? Mwanamke ni service tu. Kwa sababu mimi nakutumia hiyo do.
Ati nini?
Ngoja nikwambie.
Aish, fuck that shit.
Wewe ndio umesema.
I might actually live
Ngoja.
Mimi siku.
Ngoja nikwambie.
here right now.
Ngoja nikwambie.
Unasikia venye No, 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 no.
Unajua niliuliwa.
Ngoja ngoja niseme basi.
No, I'm not taking that. Mwanamke ni service store.
unajua ni kwa nini?
Yeah.
Service store. You expect me to go to work?
Sijasema hivyo.
Kwa sababu sikia, sikia kwanza nikwambie.
No, you expect me to go to work and still become a
Mimi sijasema hivyo.
Oh my God.
service store.
Unaikataa
Service
Sijasema
kwa sababu wewe ndio umeisema.
store.
service.
Because if you go
Mwanaume
Service
Tulia,
to work,
store.
tulia, tulia.
Service store.
Tulia.
amesema service tu.
bro na nguvu.
Tu.
Service tu.
Na stoki cheki.
Ah, tulala, amesema service tu.
Ola, ola, ola.
Tulia, tulia, tulia.
Tulia, amesema service tu.
He, mi pia
Ola.
Ati umesikia service tone?
nimeshtuka.
Ngoja, ngoja msikie.
Hiyo hata ni kizungu kweli.
Ati service stall.
Umesema service tone ama umesema nini?
Service tu amesema mara ngapi?
Amesema service tu, alafu akasema wanaume ni security, financial, everything.
Unajua nini?
Na hiyo ndo Kenya mwenyewe alisema kwa sababu anategemea nimtumie nini?
Hiyo mafea, manini, kila kitu. Hadi nikienda wera asubuhi, kama mimi ni msee wa nduthi na kuachia kapanchi.
Fare. Ndio akuje? Na akikuja kwangu nini anakuja kufanya?
Kama mimi ni wa Wrong
Lazima nigonge.
Ebu tulia.
Rende na kuachia kabob.
Mi siongei sana.
Wacha, relax.
Auliza Sule swali.
Relax. So we fair umetumia dem. Chill, chill, chill.
Haya, tulia.
Ah, umetu natumagi
Nimekusikia. Service store.
Hujataka nikusikie.
As the service stores.
A service tu.
Tulia.
Service store.
Service store. Service store.
Service tu.
Service tumekupatia, si ndio? Ndio nauliza umelipia pesa ngapi wewe?
Siku dingli ni kuosha vyombo na keja.
Nyinyi wewe ndio umesikia, wewe ndio umesema hivi, ndio hiyo mambo ya do.
Ndio nakuuliza. No, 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 no.
Wewe ndio umesema unatumiwa fare. Sijui ama ulipeke mafuta.
Ajibu tu swali.
Sijasema juu ya jibu swali.
Najua ajibu swali, jibu swali.
Nakuuliza, so
Wase,
Umelipia how much?
as the service store, tulia.
hiyo swali ni noma, si to do short.
Tulia.
Please.
No, wait, before unajua nataka kuevade story. So service stores, akina laundry, akina
Umelipia how much?
Hiyo ndio kenye unataka mwanamke afanye
kupikia, akina
Ngoja, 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 ngoja tusikie.
pekee.
ehe, wamekulipa pesa, umewalipa pesa ngapi?
Kenye alikuwa anataka kwani?
Kenya alikuwa anataka ni kama ngapi hivi?
Mimi sijui, si yeye ndo
50, 60,
Eastlando ni
anasema.
so
punch. Punch kila kitu mpaka ngodha, mpaka
Hata
punch ni nini?
keja.
Eh?
ile ndo itatajwa tu, si nimetuma.
500. Kwani unaishi wapi? Shika.
Ah.
Sikujua mtu.
Shikeni.
Hey, we so wide.
Eh, lakini sasa ndio itabaki tuko na wet
We so wide. Wicked and wild.
Nimeelewa. Nimeelewa.
Bas.
Okay.
Service store ni 500 for services.
Let's do this short. Let's
Okay, for once kila mtu amalize yenye iko kwa glass yake. We ponde service stone.
Service store ya 500 jo.
Service stone.
Hiyo ni hata haitoshi kuosha duvet.
I say I'd like to sub someone.
Wase wase.
Ah, mimi natafuta nini?
I'd also like to serve someone in
No, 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 no.
No, akiwa lai mi leo ni wewe ni co-host wangu. Na from sahi hakuna kuongea story ya madem unless tunawa nini.
Sahi hakuna.
Ambia huyu msee basi a maintain huyu hapa.
Huyu anaenda, huyu namchuja.
Kaa hapa. Ah, kuna pale nenda. Kaa chini, achana yeye.
Basi wewe tu lala.
Achana yeye.
Wewe sikiza madem, unajua hata Moi alisema 1970.
Acha nisikie story. Nimesikia tunalipwa
Okay,
Okay.
500.
jumesema baki hapa.
500, 500.
Aya, jumesema baki hapa.
Me, I'm not paying 500. Me, I'm paying 800, 700.
Muulize swali yenye unataka kumuuliza ile kabisa.
Me, I'm adding 200.
Ati?
See, I'm adding something. Me,
Oh.
We tuseme, we muulize hiyo swali inakusumbua kabisa.
kama hiyo ndogo bado. Service tu.
Juu inakaa kuna swali unataka kumuuliza.
Nataka tu akae hapo atulie. Juu amesikia hii conversation yote.
Me have added the money. Huyu analipa 500, I'm paying 700. I'm adding 2.
Skilo, was my cab even close to that?
Ba, acha kunisema.
Hey, basi take me out.
Unaona? Unaona?
Because now seven
Wewe ukita seme Bramwell, ulimlipia taxi?
mbona una charge?
Ah, by the way, huyu anaona punch ni kidogo, lakini kujibu aje?
Ulimlipia? Si Bramwell alisema yeye, huyu ni ndugu yangu mimi nakam. Ah, sure mimi nakam, si ndio?
So nitembee tau
Mbona si unaona sasa?
Hapana, acha nikujibu sasa.
na kodong kodong.
Unafanya afanyi kazi, haufanyi kazi?
Nikujibu.
Mi sifanyi kazi.
Unafanya kazi?
Asi mnakuwaga professionally you mate.
Also sifanyangi kazi.
Sijui unafanya kazi?
So sifanyangi kazi.
Si 9 to 5.
So unafanya kazi?
Oh, mzito ananiruka. Wa!
Wewe msilete personal
Hey, Revelation
Mi at least nimefikisha
shit.
3:5-16.
700 huyu. Wewe unaweza lipia hiyo kitu 500.
Hata 200 bora si ndo ametaja.
Hey, 200.
Si ndo ametaja ama?
200.
Mi naweza sema hivi, mi naweza sema hivi.
Eh, wewe ni aje uko wapi? Nadai nini?
Wewe ufuliwa nguo, wewe
Ekerea.
Mi
ujifulia nguo ama unaita
Hapana,
700.
mama fua?
mi sifuliwangi nguo, honestly.
Mi basi 800.
Wewe ujifulia.
Hata zero bob bado bora umekuja.
Hapana.
Wewe ufuliwa na nani?
Mi hufuliwa na mama fua, si uongo.
Usiingie huko sana Skazo.
Ama anatumia machine,
Aya, kawa wewe ufuliwa.
Usiingie huko sana.
anakuja anaosha nyumba na anatumia machine.
Aya, wewe ufuliwa na mama fua.
Mi sifuangi nguo.
Ukikuja kwangu uache nguo kwangu, na labda mimi situmiage mama fua.
Jikaze, mimi everyone else who I've had anaosha manguo.
Unaweza acha hii tea nikufulie.
Eh, aoshe.
Sasa una expect ukirudi ndo utapata ikiwa safi.
Very nice.
Ulundi bwana, unaharibu.
Siwezi osha manguo.
Zangu.
I'm not lying. I'm not going to wash your clothes.
Yeah?
Yes.
Hata na laundry.
No, I'm not gonna wash your clothes. Unless you have a machine.
Hadi uniweke tu kwa hiyo machine tu fanye ndrrr.
Siendi kufanya hivi, sifanyi hivyo.
Lakini kikuba hiyo machine unaweza fanya ndrrr.
To be honest, you know why I wouldn't do that, Skilo?
Huoni kucha.
Sijaosha kwetu. Mbona nikuje nioshe kwenu?
Kwenu huko umeolewa, kwangu
Yeah, true. True, true, true.
No, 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 no.
umeolewa.
Sijaosha kwetu.
Ni kama ukipata dem kwa klabu, ni kama ukipata dem kwa klabu,
Mi sijui kuosha.
Na utaki akunywe tena.
alafu hautaki ende klabu afanye kenye anataka, hiyo ni ushamba.
Mi Skilo siwezi kudanganya. Mamangu hawezi ni judge kwa sababu sioshi manguo.
Juu dem wa klabu pia akiamka asubuhi amelewa,
Kwa hivyo unakubali we kuna mademate nafaa machali nafuata wachane na wewe juu.
amezoea kupigwa.
Very nice, yes. Kama umezoea kuosha, we fua.
Kama umezoea pia, kama dem amezoea kupigwa.
Si ati kuosha, mi siwezi kuwa ati nalipaga mama fua alafu tena nilipe mama fua fue mpaka zako.
Ndo nasema Skilo, that's what I'm saying. If you're used to washing jeans, not you, not you, and I'm saying, but that chick, huyo msichana,
Haiwezi. No, I don't wash. I pay mama fua to wash mine. Alafu wewe ukuje uniache zako uunganishe na zangu nilipe bado huyo mama fua afue mpaka yako.
ndo nasema Skilo, ndo ukipata msichana, sikia Skilo, ukipata
Hadi hiyo time ananiangaliaga nikiaskili kichwa yako ni mzuri.
Lakini yenyewe si wote tuna agree tuko tu single.
msichana mwenye anaweza weza kufua hiyo nguo yenye ni jeans, mi siwezi fua clearly.
Mi I think hiyo ni kitu moja tumekubali.
Si utoe.
Eh, hizo kucha yenyewe ni ukweli, ni ukweli.
Siwezi, why? Sijafua hata tangu nikuwe mtoto.
Hakuna Skilo, stop this.
Why should I start washing?
Akiwala.
Eh, Skilo kenye mimi naweza sema ni tuache kuoana.
We. Basi ama demu wa ghetto amejirest. Yaani
No, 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 no.
Wacha waoshe.
Tuache. Mwambie tu tuache
mimi nilifua nikiwa
I have no
kuoana.
13.
problem with you washing. Me, I'm not gonna wash.
And sex work is work.
It's work.
Mimi nilifua jinsi ya mzae nikiwa 13.
Very nice. Thank you for the labor work.
Dem akikugee,
We,
Mimi sitafua, sijawahi fua.
dem yako akikugea afadhali tu ulipe.
child labor.
Mimi, Skilo, I won't lie to you. Me, I will not wash for you your clothes.
Lakini mambo ngine usiponifulia phone ingine pande
Ngoja.
Mi naweza pika, sawa, sina shida na kupika, si ndio?
pande.
Na spices.
Mpaka uoshe vyombo.
Anything you want me to
Bila
Nyumba kuosha.
do for you. Hata bila
spices, unaweza pika bila spices.
Ah, nyumba kuosha.
spices, hata bila spices. Kuosha nyumba sawa, because I'm used to being clean.
Aya, kupika si lazima utosha vyombo.
Nitaosha vyombo, yes. But kufua
Nguo is where you draw the line.
Na kuvunjwa roho na kukaa steady.
manguo, nimeshavunjwa roho mara
Na utakaa steady, utavunjwa na uko sawa.
Hebu ngoja. Skilo, Skilo. Hebu tulia. Cheki umesema uwezi osha nguo.
Siwezi.
Why? Why? Just tujue tu.
Listen.
Ah, lakini hiyo imetoka kutoka akiwa
Ngoja tu tulia.
Haizi osha boxer.
mtoi.
Tulia tusikie tu.
Hata boxer.
Tu sijui hata kuosha manguo.
Wewe ni dem.
Hata boxer.
Siwe si dem. Wacha jibonge, jibonge tu.
Sijui.
Jibonge.
Ngodha yako ufanye.
Unless naweza.
Cheki G.
Ngodha yako na boxer.
Naweza yangu.
Ushakuwa feminine mpaka umevaa thong.
Eh, boxer iko sawa.
Cheki.
Ana boxer yangu nikijisaulisha tu mahali hapo utafua.
Wewe umekuwa feminine mpaka unataka kuvaa thong na udem. Cheki. Mbona huwezi osha nguo?
Yaani tu
Juu sijui kuosha nguo ikuwe safi, to be honest.
Tuelewe
Hiyo nayo si story ya male ama female.
azi hata
Let me be honest.
Hiyo iko
kila sisi wote
Ah, si
story ya
hatujui
Let me be
ndio hiyo ndio
kuosha
honest.
lifestyle.
maana nataka kujua tu.
nguo.
Acha tu nikwambie for real. Kucha zangu hapa haujaona hata kitu yenye imebling.
Hizi kucha ni 5,000.
Aha. Aha, ndio hiyo ndio nataka kujua eh.
Wewe unataka kuingiza 5,000 kwa omo?
Ngoja, si usikie mimi sijetaki. Aha. Aha.
Kwani
Yes, 300.
Ngoja usikie bongo, ngoja.
Nikuosha doni.
Aha.
No, nakwambia, to be honest, kama ushazoea wasichana wenye wanafua kwa plot
unarosha do?
Ehe, ni sawa.
nini, mimi
Ehe, lakini wewe sasa huwezi osha kwa sababu kucha yako ndo ngori.
si kucha, si Gen Z, ska
Gen Z.
Hajazoea, hajaioshea mtu.
sijui kufua, ska unajua.
Sasa wewe na hii sura
Sijui.
Wewe umebonga ni kama umdem, wewe umekuwa udem.
yako mbona anze kukuoshea 3?
Patieni kijana bra.
Najua.
Nimemuelewa, wewe ndio muelewi.
Wewe pia mimi niko sawa na yeye.
Wewe patieni skilo bra.
Wewe ndio uelewi. Wewe tafuta dem atakuoshea nguo.
Anakuonyesha hadi akiwa mtoi hajaiosha mtu nguo.
Tafuta dem atakuoshea nguo.
Sasa amekutana na wewe single father, unataka anze kukufulia nguo.
Demu wangu ni mashini, si unajua mimi sitaki demu. Mimi nimekwambia demu wangu ni washing machine. Mimi nataka kuja tu kwa nia ya kuosha.
Wacha aoshe, aoshe juu yeye ni washing machine. Mimi
Sisi
Na ndio maana ni wakorogosho
navyokwambia,
madem zetu hawaoshi
na huyu ni wa
ngoja, mimi
manguo.
wewe ni wa WhatsApp.
navyokwambia, I don't know how to wash clothes.
Sawa.
Like,
But you can learn.
Oh.
I don't know.
Hatuwezi.
So ulijuaje?
Mademu wetu hawaoshi manguo.
Sikia, tulia, tulia, tulia.
Wewe lakini uone kuna problem, unajua doggy style na hujui kuosha nguo.
Because I knew it in the process and I don't.
Si doggy style pia umelearn tu.
Eh?
Yeah, I learned, but
Siku ya kwanza ulifonya ikakuwa, alafu kakua.
all I'm saying, skiza, skilo, skilo,
Si ulearn pia kufua the same way.
Doggy style inaweza shikana na nguo.
skiza. Mbona ni struggle?
Ziko interrelated.
Ah, si doggy style kulearn ni ngumu.
Skilo, unajua the only reason why I'd learn how to wash is because I'd be having a struggling boyfriend.
Oh.
Struggling boyfriends.
Oh, ulikuwa na struggling boyfriend. Alikuwa handicap.
Eh.
That's 2 years ponde.
Hakuwa na hangi pan.
Mwenye alikuwa amekushinda na 2 years.
Alikuwa hata na machine. Alikuwa na machine, yeye ndio alikuwa anafua.
Oh.
Yeah, amekushinda na 2 years na kono machine. Mimi hata sijaibuy machine.
Wewe ni Ben 10.
Eh, hadi mimi siona.
Jamaa
Wewe ni punk.
Wewe ni Ben 10.
Wewe ni mblena ndio maana ulimtoka.
wewe ni panga mlena.
Wewe ni mblena.
Mimi kama niko na madem siwezi buy machine.
Na nilikushoingi. Nilimshoingi amwendi mbali. Yeah, that's what I'm saying.
Hawezi fika place. Wewe hivi unaweza kuwa na kichele ubuy machine ya kufua nguo na niko na msupa.
Kama unatuona wewe ni huyo boy, fuck you. Kwenda kabisa. Wewe unakuaje na dem kaa wewe mwenye hawezi kufulia nguo? Wewe ni mjinga nini?
Siwezi osha.
Haezi mfulia, haezi mfulia na huyo boy amemshinda na 2 years.
Lakini kuambia bado hao mademu safi safi, hao mademu wengine
Wewe uko na Ben 10 huko hivyo.
Wewe si Ben 10.
skazo inakuanga problem.
Ah, wewe huwezi niambia.
Okay, as much as you guys talk, I'm not gonna wash your clothes.
It's okay, nakubalika unajua.
Thank you.
But you agree kuna wenye wash boxers.
Please never ever wash any man's boxers only.
Boxers is okay because I wash my intimate clothes.
You can wash mine too.
Hata boxers
No.
Hello.
zitakata kucha.
All I'm saying is, ati hata nikuja nifanye nini?
Asikubali tu usichome.
Nakwambia hata hiyo boxer itavunja kucha.
Boxer haiwezi vunja
Boxer haiwezi.
Haiwezi. Kwani unavaanga
kucha bana.
Kwani inaoshwaje hivi?
Kwani unavanga simiti?
gunia?
Kwani hizo boxers zinaoshwa
Unavanga simiti?
Si hivyo mimi, imagine kushika.
kama
Uvanga jeans ka boxer.
Imagine kushika, imagine, sikia, imagine kushika hii jeans.
Thank you.
Wewe tu wacha tukwambie.
Eh?
Anavanga jeans mbili.
Imagine kushika hii jeans. Mimi hata siwezi tuck in bed.
Yes. Honestly, me as a man, kenye mi naweza sema, me as whoever I am, I can never wash a jeans.
Ushike hivi jeans.
And I don't expect a lady like you who with nails to do that. With makeup.
Lakini pia wewe ukileta demu unajuaga nani umeleta.
Enyewe
Exactly.
Wakufua anajuaga huyu ni wakufua.
unajuaga nini? Wewe unajuaga nini umeleta? Huyu ni wakufu?
Ndio nimejaribu kuelezea.
Juu hadi mimi nikiangalia hizi kucha naona hapa kufua kitakulamba.
Demu wa kufua thao, demu afui so tan, okay. So saba.
Edemafui hata Edemafui ukimtumia pancha na buy lunch mpaka na sabuni na pesa.
Yani it's only that Lee.
Dem afui punch dem. Okay, unapea dem punch, mimi nasema so saba.
Ukimpea pancha na buy lunch, anafua nguo, ana buy mpaka pegs.
It's only that hujui wale wase unaongea nao. Hao wase wali hapa hawataioa.
Na ukiongeza sana buy kabeseni.
Ni vizuri, but mi ndo nasema, unajua nini?
Unaona? Kwa sababu
Anashangaa amepika.
Unajua nini? Me, I have no problem.
Kama unaongea hapo to onyesha sura yako.
Me, I have no problem. I have no problem without kutoa.
Usitoe comments hapa na msee only.
Una get? All I'm saying is, mimi, middle ground is, as long as you're going to bring your clothes, or as long as you're going to wear your clothes, you've worn your clothes.
Tujue wewe ni nani. You will pay the mama four.
Kindly talk to the mama fua or your laundry machine. I can put your clothes in the laundry machine, but mimi naye kuinama nianze kufulia manguo haiwezi.
Okay.
Let's do this.
Aya, tuseme vitu zimechange.
Ah, hebu nipatieni time, nipatieni time nibonge tu.
Sasa today tuweni wife.
Skilo, Skilo.
Nguo zetu zote ziko pamoja. Hiyo story ya nguo nataka nishughulikie tena.
Zi mama fua ashughulikie. Me, I'm not gonna wash your clothes.
Lakini wewe ndio utacontrol mama fua.
Zi mbona?
Hey.
Jua nafua yangu na yako.
See, I'll fuck mama fua by mistake.
Tuseme saa hizo wewe ni wife.
Fuck them.
Skilo, wacha niwaambie tu, wacheni mimi nibonge yangu, sawa? Wewe huwezi fua kwa sababu uko na hiyo reason yako nini, sawa? Lakini mimi vile nimejua, yani mimi ngoja nibonge.
So nikufulie nguo uvae chafu.
Oh my God.
Si unafua mpaka zako.
Oh, bonga niko uko na nini?
Abu maliza.
Sikia.
Za utaka na nguo chafu. Okay, achana hata na kufua nguo.
Cheki wewe.
Acha, acha, acha. Point ya huyu inamsumbua.
Amefua fua nguo huyu inamuuma.
No, mimi nakwambia hivi tu. As in, Huyu amesema hizi fua yeye ni kando, si ndio? Sitaki kusema ati kwe ni feminine ama masculine, si ndio? Sawa, wewe huwezi fua. Wewe pia umesema ni mtu mwenye sijui oh, lakini mwisho mwisho inakuwagaje? Ukileta wife kwa hao, yani kutaka yule mtu mwenye unataka kuwe wife, yani si kwa hao yako, yani zini. Nasema tu ukileta huyo dema kuwe wife, kuna zile shughuli ni zake tu. Sawa, ndio, ngoja nimalize tu please.
Kama gani?
Kuna hizo shughuli tunajua hizo shughuli tu ya mwanamke.
Achaga kusema please mingi pia.
Sawa? Kuna hiyo shughuli.
Kindly, kindly.
Tot.
Kuna hiyo shughuli inafaa kuwa tu ni ya mwanamke, sawa? Like
Kama kufua.
Yeah, walai.
oja, yani si ati ni ya mwanamke exactly la, but tunajua hiyo ni kazi yake.
Kama kufua.
Walai.
Kama ni vile unaweza niambia mimi tunakaa, ni example tunaishi na wewe, alafu nategemea ati wewe tu ndo ulipage rent, wewe ndo ulipage rent. Mimi ndo onekana fala, si ndio? Kama mwanaume mimi na
Na nani? Lipa tu dad.
Si fala mwanaume hapana lipa rent.
ndio hii rent ndalipa. Ngoja tu nibonge, ngoja tu mimi nitalipa, sawa. So ikikamia point nyingine yenye mimi nimetoka mashughuli zangu tena na kam tena unaniambia ati juu tuko iko osha vyombo leo. Oh, hizo zinanikatia.
Amko equal.
Sikia, tulia tu. Hizo zinanikatia. So mimi napiga hesabu yenyewe. Kama wewe huwezi osha nguo, hiyo inanionyesha hata kuoga yako pia iko chini.
Hakuna hapana.
Ukweli. Tulia tu.
The more time, listen.
Mbona unaanza kubonga?
Unajua kwa nini?
Tutulie, sijamaliza.
I take a listen.
Mbona unabonga juu unajua ni ukweli?
Acha nikunywe.
Yeah.
Juu wenyewe ukioga utavaa.
Manze kuoga na kufua.
Na hujafua nguo utavaa.
Ndio nataka kuambia. Huwezi niambia huwezi osha juu uko na kucha zako
Juu hauna do ya kunifulia nguo.
Acha nguo.
refu. Kwa hivyo huko chini ni dari.
Si unaona umekaa hivi.
Oh, nanuka jasho.
Ah, si tunanuka jasho, acha nikupatie.
Na kuna mtu amelipia hizi nguo 3 times a day.
Ah, acha nikupatie example tu lala. By the way, kaa vizuri, wewe ni co-host wangu sasa. Kaa vizuri.
Ukiona mtu anajitetea sana,
Unajua nini?
Unacheki, acha nikushow.
kuna hiyo point imegonga hapo sana.
Aya, si umekuja.
To be honest, kama umezoea watu wananuka jasho, it's all good.
Hatujaingia kwa jasho bado.
Jasho ni sawa.
Wewe unacheki umekaa tulala.
Jasho pia inaweza kuwa deodorant.
Kenya jigede.
Si unaona umefika kwangu? Si uko tu na hii nguo, lakini tuko kwangu kumaanisha mimi niko na hapana.
Na nimeshinda hivi tangu 7 a.m.
Sasa nasema sasa nimekuteka Friday.
Repeat. Skilo, repeat.
Alafu pia kile kitu tunaongea usichukue
Vile nimekuteka Friday
Very nice.
personal, sawa?
yetu ni personal. Yetu sisi yetu ni
Hapana, mseke vitu personal.
Yetu ni personal juu nimetry tu
personal.
Oh, sawa,
kushow.
Yenyewe wewe hujui mahali tumetoka.
sawa. Tuitembeze basi. Kama ni personal mimi naipenda hapo.
Sasa wewe sasa ni contribute. Nimekuteka Friday uko kwangu, acha kucheka.
Kuteka ni kufanya nini?
Ah, hujui hadi kuteka. Kwani ukagi Eastlands wallahi.
Hajui kufua kutoka Islam.
Enyewe ndio inaeleweka. Kama hujui kuteka, hujui kufua.
Kuteka ni ku?
Sasa yani ni kama vile tulikuwa naye 1824 ile siku, alafu nikupate Kiswahili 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 nikuonyeshe hata usiende, ulisema ni Ngong Road. Kaambia hata usiende Ngong Road, tuende tuko East.
Okay. So I go home with you.
Sasa hiyo siku tuseme weather unanijua ama unijui.
So I go home with you.
So if you go home with me nimekuteka.
Okay.
If I go home with you umeniteka, lakini sidhani utaniteka. Mimi nimepandisha bei kidogo do.
Sasa aliniteka kuosha manguo zake.
Sasa tuseme mimi nimekuteka, hapana uoshi nguo.
Niko na shades pia mimi.
Nimekuteka Friday, si ndio? Tulala, si ni mimi nakuteka tena unataka utekwe na rasta.
Si mimi nasikia, nawasikia yani.
Huyo anasikiza. Sasa mimi nimekuteka Friday tukiwa 1824, si ndio? Tumekuja naye tuko kwangu. Hii nguo jueni dem wa nini umetoa ukavatishwa yangu nini. Sasa kakwenyewe hadi ime Friday, Saturday, Sunday. Juu labda mi ni more entertaining by the sasa ukajisahau ukasema badala ya Friday mi ndarudi home lini? Monday. Sasa siwezi kana hii nguo Friday, Saturday, Sunday, Monday. So kuna time hadi nakupatia tisho yangu vaa. Si ati nakupatia hadi wewe unaiona tu hapo na ulipata iko safi umevaa. Mwanaume wallahi kama niko na tisho mbili. Hiyo time unaichukua unavaa, ukishatoa hii mi nasikia nikaa kitu inanidunga hivi kwa roho.
Unaweza kuwa na t-shirt mbili as a man.
Yaani juu mimi sifuangi hivyo sana. Sasa kama niko na tisho mbili hadi nimeziombea hizo, najua hii ni ya tarehe 26, hii ingine ni ya next month date 6.
Oh.
Sasa wewe umekuja umezivaa. Juu pia wewe unaona yenyewe siku unarudi lazima uoshe hizi. Lakini mademu siku hizi ni ngori. Unaweza patana